Came from planting trees. I walked to school 5 kilometers from here, or 4 thereabout, every day during my early learning years. And I thought that that school, I started it, and with the support of friends and leaders, it is what it is. I know Her Excellency Mama Rachel and His Excellency the Deputy President were wondering, is this a school? Indeed it is, a very young one. But I'm proud that with that effort, those little girls and boys that you saw there, they don't have to walk the 5 kilometers I did. And I am blessed today that my brother, the Honorable CS Machogu, is here. And I told him that he cannot step at Soipan Primary School in vain. And I have the certificate of the school very fresh. I got it yesterday. So there is no excuse, Honorable Machogu. The opposite side of that school is a ground for a secondary school. And that has to be a center of excellence for Narok West constituency. And I know with your support, and I already got the support of His Excellency the Deputy President, and I know I have the support of the President, we will turn that into a better opportunity for the young girls and boys to have a better life than I did. Your Excellency, as you can imagine, and still talking about opportunity, and I think opportunity does wonders. Education in my community was still not highly regarded when I was born, and particularly for women. And like other Maasai girls of the time, and indeed even of this time, I would have been married off by the age of 10 or 15. But my father took a chance on me, just as a white man had taken a chance on him. And marvel at how far opportunity has brought a little rural girl who spent her time herding cattle and harvesting wild fruits right here in this village. And that's why, for me, I continue to focus on mentorship and scholarship projects, which, as you all know, particularly the Narok County, that was my flagship. It behoves on all of us to give an opportunity to that other person who is following you closely. It will be my small way as a product of opportunity for myself to afford others a chance, and that is the Soipan Primary School and Secondary School. Your Excellency, my position as Cabinet Secretary, in this position, Your Excellency, I understand the magnitude of the responsibility on my shoulders to keep the door open for that other girl. And by doing my absolute best is the only way to keep the door open. As of now, my absolute best is to ensure that our great country leads the world in tackling existential threats of biodiversity loss, pollution, and climate change. We have an onerous task as a ministry, and with the leadership of Your Excellency, the President, we have a responsibility to restore our degraded ecosystems by, among other strategies, to green our nation through planting our 15 billion tree. That is a target we have set for ourselves, to up our tree cover to 30% by 2032. And I like to tell Kenyans that this translates to only 30 trees per Kenyan per year, or 300 trees per Kenyan for 10 years. It is doable. It might be a tough season, no rains, tough economic moments, but we shall do it. It is possible. In all this, Your Excellency, we are going to put God first. And I am happy that this day we rolled out a nationwide prayer To pray for our land, to pray for the task ahead of us of combating climate change, and where we now have to move from just planting trees as a PR exercise or as a pastime or as a CSR. It is now a life and death that we must all embrace. Your Excellency, I want to promise you in front of all these people here today, sitakuangusha. We will do this together. Sitakuangusha. Na sitaangusha hawa watu, because God is going to help us realize this as we put our best foot forward. Your Excellency, before I conclude, I just want to say that with your help and the help of your government, the road network in this constituency, and since I'm at home, just allow me to say it. The road from Ewaso Ng'iro, Narosura, and Asikira, Oltulele, we have a tarmac plan, Your Excellency, and I know it's in your plan. Please make it happen for Narok West and Narok South. Equally, the road from Ngoswani, Naikara, Olpusimoru border point, up at the border of Kenya and Tanzania. Your Excellency, I know it is at your fingertips. The electricity program, these guys here in Leshuta, Naikara, had been left out. The power came up to Morijo, another line came up to Naikara. They were left in the middle, but we are just about to have that complete. Thank you to my brother, Honorable Davis Chirchir and his team. Please don't stop. The people are waiting to turn on the lights, and equally to make sure that we extend to all the neighboring schools along the line that has been put up, including all the way to Olderkesi and Olpusimoru border point and all the adjacent schools. Your Excellency, as I conclude once again, I say thank you for coming to my village and ask all of you that you should not be in a hurry to leave. There is actually something that Leshuta has to offer. But I was telling my bishop, Leshuta means the land of leeches. I think we need to change that name, Bishop, like we said, because the beauty of the land here has nothing to do with leeches. I think we can get a better name. But for sure, Leshuta has a lot to offer. The sunset here is magical. If you just stay for a few hours, you will be able to see it. The Serengeti is just a few kilometers away. And I thank you all, my guests, for really sacrificing, especially the ones who came by road. That really is a sacrifice. It's quite a journey. And like the Maasai say, Serengeti iko hapa tu, so you can actually walk across. In Leshuta, Your Excellency, we have the typical cool, calm, and collected human beings. And you can see where that comes from as a trait of mine, as I'm usually told. So that is one to sample from these great people of Leshuta. And of course, the meat. There's plenty of meat. Please don't leave before you sample this. Your Excellency, before I sit, I think I just want my parents to stand up for recognition. Mom and Dad, these are great people. Dad, apart from the late Wangari Maathai, he's the second largest environmentalist that I know. It was very difficult to do a landscaping and layout of this area for this function because he cannot allow anybody to touch his trees. We even had to seek his permission to get the Maasai toothbrush from the Osokonoi trees, which are full of his compound. And like I have said, he is the reason I am today. Thank you, Dad. Tumpigie makofi. Mom, thank you for your prayers and support. Mom, like many may not know, she's actually the politician of the family. She has been a counselor for many years and the power behind Mzee. Thank you, Mom. My siblings, I think they are somewhere there.
Just to stand up for recognition. That is Alice Nanana. She's an MCA at the County Assembly. Alice, just thank you. Agnes Lunkat, she's all the way, she got married in Lodokilani in Kajiado. Just lift your hand. Sela, the last born of the family, is a lawyer in town in Nairobi. Tiras, my immediate follower, asante sana, and his lovely wife, Jacqueline. And then Sadala, right at the corner, our firstborn. I can't see this, the county secretary. Come. Mayani, thank you. That is Mayani, a lawyer in town and also serves in the county government as county secretary. Your Excellency, also to really say thank you. I have my team here from the Ministry of Environment. If you could just stand. I've told the President hatuwezi mwangusha. Just stand up to be seen that we are really saying we will not fail His Excellency the President with our mission to green our country. I can see others on that end. On this end, the CEOs of parastatals, my PSs, both of them are there. Asanteni sana. My colleague, the CSs, please. Please be upstanding. From the far left, my brother and neighbor, Honorable Ezekiel Machogu, Minister for Education. Next is my sister, Honorable CS for Public Service, Gender and Affirmative Action, Shangazi wa Taifa, Aisha Jumwa. Next is CS for Roads and Transport. And thank you. The roads are not looking bad, but we are waiting for the tarmac. Honorable CS Kipchumba Murkomen. The CS for ICT, Honorable Owalo. My sister, the CS for East African Affairs and ASALs, Honorable Rebecca Miano. My sister, the CS for Tourism and Wildlife, Mama Penina Malonza. Thank you. My sister, who I'm always told is like a twin, we look alike, the CS for Health, Honorable Susan Nakhumicha. My dear brother and mentor, Your Excellency, remember that when I did my debut in politics, you and Honorable Duale held my hand when I didn't even know how to use a microphone. I respect you, my brother, for giving me that chance and opportunity. CS for Defense, Honorable Aden Duale. My sister, CS for Labor, who also served together as women representatives, Waziri Florence Bore. Waziri CS for Energy, Davis Chirchir. Asante sana. Thank you, Excellency. I think I will leave it there so that we can, PSs, kindly, the PSs who are here, please stand up. I may not know all the names. PS Interior, Raymond Omolo, my sister, Muthoni, formerly of Correctional Services. I remember you there because you really helped us plant trees. Thank you, CS Muthoni. My brother there, who has really helped with the electrification of this area, CS Alex Wachira, Energy. Asante sana. My sister from a long time, Honorable Veronica Nduva, CS for Gender. Asante. PS ni baadaye hiyo ingine. Yeah. PS Korir of Devolution and his One of our CSs here in Narok County. Asante sana. CS Ambassador Bitok, PS, you're my friends, I'm naombea mema. But sio sahi, msianze kuhangaisha wenzangu. PS for Immigration, Ambassador Bitok. And my PS for Environment and Climate Change, Engineer Festus Ngeno. My sister, PS for Wildlife, Sylvia Museya, also one of our daughters from the Maa community. My immediate former PS and PS for now for irrigation, Kimani Kimotho. My PS now for forestry, Honorable Mugambi. PS for tourism, John Ololtua, who is also our own son here in Narok County. Asante sana, Your Excellency. And from the look of things, toninge esiana ormaasai otii serikali. Emikioshoki orais inkaik. Thank you, Your Excellency. I will now take this chance to invite the area MP, Honorable Gabriel Tongoyo, to take over from here. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, Your Excellency the Deputy President, Your Excellency Mama Rachel, all protocol observed, na watu wote wa Narok West na Narok County, hamjambo. Misisi Yesu, Misisi Yesu. Oh, asante. Hiyo ni salamu ya mji huu, Mheshimiwa Rais. Basi Mheshimiwa Rais, unajua siku hizi umeniweka kazi katika kufanya kazi na askari, na askari wanafuata amri. Kwa hivyo kwa kidogo nimejifunza siku hizi kidogo, ninajua umeniambia kwamba tuko na haraka kidogo. Kwa hivyo kwa heshima yako nitachukua nafasi kidogo tu kutambua viongozi ambayo wamekuja hapa kuwa nasi katika sherehe hii ya mheshimiwa wetu Soipan. Na kwa sababu ya muda nimeombwa hawataongea, and I just want to kindly beg my colleagues, hatutaongea, tutawatambua tu vile vile. Mmoja wetu ataongea kwa niaba sisi wote. Kwa hivyo tuko, nikitaja jina utasimama tu, you wave the crowd, alafu wananchi wata pia kutambua. Mheshimiwa Chamatia kutoka kule Baringo, asante sana. Mheshimiwa Honorable Leah Sankaire, mheshimiwa wetu wa Narok Kajiado. Mheshimiwa Captain Ronald Karauri, asante sana, karibu hapa. Mheshimiwa Sarah Korere kutoka Laikipia. Mheshimiwa Faith Gitau kutoka Nyandarua. Mamuweka. Mheshimiwa Falhalda Iman kutoka kule Yala. Mheshimiwa Janet Sitienei kutoka Turbo, mjumbe wa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa wetu Deputy Speaker Gladys Boss Shollei, asante. Mheshimiwa Lydia Haika kutoka Taita Taveta. Mheshimiwa wetu Senator Peris Tobiko kutoka Kajiado. Senator Wafula Wakoli kutoka Bungoma. Mheshimiwa mwenzangu rafiki Honorable Nelson Koech kutoka Belgut. Vile vile najua ni wengi, ni wengi. Soipan ameleta Kenya mzima leo hapa kwa hii kijiji. Mheshimiwa Martha Wangari kutoka Gilgil. Mheshimiwa Honorable Paris Passaris kutoka Nairobi. Asanti. Now, apart from Mheshimiwa Haron Cheruiyot ambaye ataongea kwa niaba sisi wengine kutoka nje, kwama kuna mjumbe wowote ambayo sijamtambua asimame tuweze msimame. Asanti, ni wengi, ni wengi. Kuna Pato huko, kuna Mheshimiwa Kaangara ambaye wako na mimi katika kamati, kuna Mheshimiwa Albert huko, kuna mheshimiwa wetu kutoka Samburu Senator, kuna mheshimiwa kuna mheshimiwa wetu huko kutoka Baringo, na kuna mheshimiwa kule pia mwisho, na mama wetu commissioner kutoka kule Senate kutoka Bomet. Unajua huyu ni mdosi wangu Mheshimiwa Rais, nilikuambia hii watu wataweza nipiga tukifika bunge kwa sababu ki protocol. Kwa hivyo huyu ataongea.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency Mama Rachel, Your Excellency the Deputy President, and the guest of honor today, Honorable Soipan, na viongozi wote kwa jumla. Enda asuba bogin. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Silvanus Osoro. Mimi ni mbunge kutoka South Mugirango constituency na Majority Whip wa National Assembly. Your Excellency, kwa sababu mheshimiwa alikuwa amesahau viongozi wengine na pengine hawajui wote, wanaweza simama pia ni wa recognize kwa kumalizia. Mheshimiwa Sunkuya ametoka kutoka Kajiado, Mheshimiwa Gigi Kagombe kutoka Gatundu, Mheshimiwa Wandeto kutoka Tetu. I think wengine Mheshimiwa Sunkuli na wengine wote watatajwa hapa. Uonekane bwana. Mheshimiwa Kamureni kutoka Baringo. Meketi nyuma na uonekane. Asante, pole. Your Excellency, niruhusu kwa heshima kubwa kwa niaba ya wabunge wa National Assembly ambao Mheshimiwa Soipan alifanya kazi pamoja na sisi kule bungeni in the last parliament, congratulate kwa heshima kubwa sana kwa hii appointment ambayo ulimpatia, na pia tumeweza kuona mahali ambapo alitoka. Your Excellency, you couldn't get a better person for that position, especially kwa environment. Hapa Maa community deserved a person wa environment, ndio tuweze kupata miti all over. Your Excellency, we had an opportunity kufanya kazi na Mheshimiwa Soipan for 5 years kule bungeni in the last term. A very articulate person and very sharp lawyer. Kidogo najua ameanza kujifunza maneno ya miti, lakini ni mtu ako hands-on kwa kazi yake. Na kwa hivyo leo tumekuja kumsherekea kutoka sehemu mbalimbali, na sisi majirani kutoka Kisii, kwa sababu Excellency South Mugirango ni hapa tu, sisi ni majirani wa hawa. Kwa hivyo tunasherekea furaha ya appointment yake. Na Your Excellency, kwa sababu sisi ni wanasiasa na tutakuwa tunafanya kazi pamoja na hawa, tunawa challenge mawaziri wetu wote katika kila idara. Ile kazi ambayo Mheshimiwa Rais amewapatia, tafadhali mfanye bila upendeleo, mfanye bila corruption, kwa sababu Kenya hakuna pesa. Maneno ya kuiba pesa tafadhali katika ministries, katika hii serikali Mheshimiwa Rais amekataa na isijaribu kuibwa, kwa sababu Wakenya wanaumia. Hiyo ni kitu ya maana sana, ni vizuri tuseme, because sometimes watu wakiingia kwa serikali wengine husema sasa it is our time to eat. Na kwa hii serikali sisi kama wabunge hatutaruhusu minister yeyote aweze kuiba hata ndururu. Mkijaribu kidogo tunatangaza, lakini so far hakuna hata mmoja ambaye amemisbehave, na sisi tunaendelea kuwapima, na raundi hii hatuwezi kubali pesa ya Mkenya iweze kupotea. Na ndio maana tunaambia Wakenya tafadhali, kwa sababu Mheshimiwa Rais alichukua serikali ambayo kidogo kulikuwa na changamoto, sisi wote tuweze kulipa ushuru. Ninajua kuna maneno mengi watu wameanza kuleta propaganda mingi Haswa finance bill, na vile tunafungua bunge siku ya Jumanne, wengi wanauliza, oh, wewe mbunge simama kati ya wananchi ama kati ya serikali. Serikali ni ya wananchi. Nyinyi ndio mmetupatia jukumu tufanye kazi yenu, na kwa sababu mmetupatia hiyo jukumu ya kufanya kazi yenu, hatuwezi wa mislead. Kama hii maneno ya finance bill, we will not mislead you. We've read it kutoka juu hadi chini. Tumeona zile taxes ambazo zimetolewa nyingi sana, alafu tumeona mahali president anaangalia maneno ya housing, na hiyo ni kitu ya maana sana. Your Excellency, mtu kama mimi ninataka hiyo kitu sana ya housing, kwa sababu kule kwetu Kisii imekuwa village slum. Ukipiga cartwheel unaanguka shamba ya wenyewe kwa sababu hakuna shamba. So we need hii kitu ifanywe haraka, na mimi nimeambia wabunge wenzangu, tukirudi bungeni, kwa sababu nimeona pia media yote iko hapa, mujue ya kwamba hii kitu sisi tutapitisha, na nilisema na nirudie, serikali haishindwi. Mimi kama chief whip kule bungeni nitahakikisha hii kitu ya finance bill imepita, kwa sababu lazima serikali iendelee mbele. Hatuwezi finya rais. On one side tunataka barabara, on another side tunataka stima, on another side unasema hatutaki maneno ya finance bill. Sasa mnataka tufanye namna gani? Hamtaki tupitishe hii, lakini hapa Mheshimiwa Soipan akisimama amesema tunataka barabara, tunataka maji, tunataka stima, tunataka nini? Na Kenya hatuwezi kopa. Tukiendelea kukopa tunaendelea kuumiza Mkenya. Shilingi inaendelea ku lose value. Lazima tufunge mshipi kidogo. Kidogo tu, tutafunga mshipi kidogo tu, siku tu kidogo. Baada ya kufunga hiyo mshipi kidogo, tupitishe hii maneno, tukaze kabisa, maendeleo ikuje, alafu ikifika siasa baadaye tutazungumza. Kwa sababu unataka maendeleo, lipa ushuru. Kwa sababu tunataka maendeleo, tu support serikali. Kwa sababu tunataka maendeleo, tuache corruption, tufinye maneno loopholes za wizi, ndio tuweze kutengeneza Kenya yetu pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki. God bless you.
Asante sana Mheshimiwa Osoro, huyo ni chief whip wetu katika bunge la kitaifa. Basi tuko na wabunge, kama sijakuweza kukutaja tafadhali utanisamea, najua tuko wengi sana, lakini whip ameweza kufanya hivyo. Basi Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako, wacha niwalike wajumbe kutoka kaunti hii kwa haraka kabisa wakuja hapa waseme jina, kusalamia wananchi, alafu mmoja wetu nafikiri, alafu tutakaa. All of us please. Mheshimiwa Rebecca, Mheshimiwa, all of us, please.
Enasupa pookin. Amjambo. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa First Lady, Naibu wa Rais, and all protocols observed. Your Excellency, tunasema tu shukran. Yetu ni shukran. Mimi natoka Emurua Dikirr, kaunti hii. Tumeshukuru sana kwa huyu mama Soipan, na tunajua anaenda kufanya kazi mzuri. Your Excellency, you kept your promises. Wakati tulikuwa tunapanga panga Narok, ulikuwa umeongelesha hawa, huyu rafiki yetu Tongoyo, ukaongelesha Patrick, ukaongelesha Soipan na pia Lemein, ukawaambia serikali ni kubwa, tukubali tuweke moja akuwe governor na mwingine atakuwa waziri, mwingine atakuwa chairman. And you kept your promise, Your Excellency. I'm very happy because I participated in that negotiation. Na leo tunasherekea ushindi wa Soipan kuwa waziri, na Patrick ndio huyo ni governor na Tongoyo ni chairman. Karibu chairman mkubwa kwa machairman kwa sababu anasimamia security yote ya Kenya mzima, na mimi pia niko hapo kidogo. Kwa hivyo, Your Excellency, tumefurahi kama Narok. We are very grateful na tutakusaidia kufanya kazi hapa. We will not let you down. We know Soipan will work very hard. We will also work very hard on the departments that we are serving. Niseme tu kidogo kama vile Osoro amesema, if we want our government to complete the projects yenye ilianzishwa, then lazima tukubali hii kazi ingine tufanye. Lazima tukubali tulipe ushuru.
Na tulikuwa nataka kuambia raia kwamba watu wanachochea watu, viongozi kama sisi wanachochea raia kwamba mnafinywa na serikali. Ni sisi viongozi yenye serikali imemulika sana, kwa sababu sisi ndio tunakula pesa mingi, na sisi lazima tufinywe ndio tulipe ushuru, ndio kazi ikuje kwa raia kama mahospitali. Kwa hivyo ukisikia kiongozi anakuambia serikali inakufinya, hiyo kiongozi anataka kutumia wewe kama kinga ya kujizuia. Sisi ndio tutalipa hiyo ushuru, Your Excellency, na tutahakikisha kwamba ile matakwa yako, ile mambo mingi uliahidi Kenya, tutaitimiza. Sitaki nichukue muda mrefu. Asanteni sana.
Asante.
Your Excellency, the President, and all the national leaders present here today, our sister Soipan. Mheshimiwa Rais, tumeambiwa tusiongee, kwa hivyo napenda tu mimi ni kushukuru sana. Naona sisi tumetoka Transmara watu wengi kwa sababu tunataka kukuambia asante kwa kufanya mambo mawili. Kwanza, you have given us Soipan to be our minister, na tena umerudishia neno la wanawake. Unajua kwa Kimasai mwanamke anaitwa Enkitok, which actually means the boss. Hiyo ndio sisi tunaita wewe sasa umeleta the boss akae hapo. So we want to thank you. Na we want to tell you that Wamasai wote wanaangalia Soipan. Nimesikia akiongea juu ya climate change, mambo mengi, lakini tayiolo naa siyie Soipan nchere kore indipa airoro nena pooki kianyita nkishu, yaani nimemwambia ng'ombe iko nyumbani, so atakuja. Wamasai wote kutoka Kajiado, kutoka Kilgoris wanamwangalia. Be our light, be our lighthouse the way you said your parents have been. Thank you.
Very good.
Mheshimiwa Rais and all protocol observed. Yangu ni napenda kukushukuru sana kwa kupatia Mama Soipan hiyo nafasi. Soipan ni mtu ametuonyesha anaweza kutuongoza na ni mtu amani, na tunashukuru kwa niaba ya Masai wote. Ya pili, hii sherehe na hii maombi sio ya Soipan peke yake, ni ya wale wa Masai wote wamebahatika kuchaguliwa na kupata nafasi kuteuliwa katika serikali yako. Nikiguzia maneno kidogo, na by the way, Mheshimiwa Rais, wacha nikupatie siri moja. Ikiumana huko kwa cabinet, consult Soipan, she can Google. Atawapatia nafasi ya Google. The background ya mzee iko Google kidogo. Jambo la kwanza, maneno ya stima, Mheshimiwa Rais, Narok South iko chini sana, lakini hiyo sitaki kusema mingi sababu tumeongea na waziri pale Tuesday, nitakuwa ofisi yake. Maneno ya barabara, Mheshimiwa, nashukuru Soipan ameongea hiyo barabara, lakini ningependa tuanzishe junction ya Lolonga ikuje Uasin Ngiro ikuje mpaka Loita. Ya pili, kuna barabara moja contractor alitoroka kutoka Mulot, Sagamian, Sogoo mpaka junction ya Lolonga. Na mimi nashukuru juzi naona uliekea hawa pesa na nasema asanti, tuamurishe hiyo contractor arudi kwa barabara. Maneno ya title deed, tuko Narok South, niko na title deed karibu 15,000 inakuwa tayari kwa siku fupi sana. Na mimi ningependa kushukuru governor wa Narok County sababu ametusaidia kifedha kufacilitate demarcation na hizo adjudication section hasa Loita hapa, na mimi nashukuru sana. Ya mwisho ningependa pia kusema Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa equalization fund. Hii watu constituency yangu nimepata 230 million ya equalization fund na ilikuwa imekwama tangu 2010 na sasa watu watafaidika. Tukikuja maneno ingine, hii watu ni watu wazuri, wamekubali watalipa taxes, na hiyo maneno ya finance bill tumewafundisha, tumefanya public participation, na hiyo lete bunge. Naomba Mheshimiwa Spika alete bunge tupitishe hii, hatutaki ku waste time. Maneno ya housing pia, Mheshimiwa Rais, hata sisi wa Maasai tumechoka kukaa kwa hii nyumba ya matope, tunataka magorofa. Tuanze hiyo mara moja, ama namna gani wananchi? Nasema asanti, Mungu awabariki.
Asante sana Pareyio.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mama Rachel ambaye amekuja kuwa pamoja nasi, Mheshimiwa Deputy President wa Jamhuri ya Kenya, all protocol observed, Mheshimiwa Soipan ambaye yeye ndiye ametulete hapa siku hii ya leo. Mimi kama mbunge wa Narok North nachukua nafasi hii, Mheshimiwa Rais, kukushukuru sana na kushukuru sana sana kwa kutupea Soipan. Soipan ambaye ni mtoto wetu. Mimi nilipochaguliwa, na nilichaguliwa kwa shida kuwa mama wa kwanza Narok North na kuwa natoka constituency ilikuwa na kelele kubwa inasema huyu Mheshimiwa Rais akichukua hii kiti atachukua msitu ya Mau. Mimi niliposikia Soipan ni yeye umechagua, mimi kwa hakika niliamka na nikainua mikono nikashukuru Mungu, kwa sababu hiyo ilikuwa indicator ya kuniambia kwamba yale yote yalikuwa masemekana haiko. Na hapo asubuhi nikaanzana na maneno, Mheshimiwa Rais hana haja na Mau, na ndio maana akaweka Soipan. Nasema asanti, asanti kwa sababu najivunia hiyo nafasi, na hata nikiwa na mbunge wa Narok North nasema tu karibu, na tutakuwa pamoja nawe na tuko pamoja na wewe. Nilikulilia kama mama kutoka Narok North, huko ni shida tupu tupu, kelele mingi, shida kubwa, na nikakwambia unishike mkono. Naona waziri wa stima hapa, ukishika barabara kutoka Narok Town kwenda mpaka Nakuru, hiyo maboma yote mzuri hakuna inaakishwa stima, hakuna. Nimelia, nimelia na nakulilia kwa leo, hawa watu waone stima. Hata mpaka nikafikiria hao hii daylight ina uhusiano na hawa wakubwa, kwa sababu huko kwote ni daylight tu, hakuna stima. Na leo nanyenyekea, sitaomba mambo mengi, najua mambo ni mingi, lakini kama waziri wa energy akiwa hapa, sema neno moja na roho yangu itapona. Nasema asante na Mungu akubariki.
Asante sana Mheshimiwa Sankok.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the Deputy President, all protocol observed. Leo tuko na furaha sana kwako kukuja hapa. A very tiny village, lakini umefika kwa sababu ya mapenzi na sio wakati huu tu, umekuwa ukitutembelea kila wakati. Asante sana kwa sababu ya msichana yangu Soipan. Soipan kwa kimila huyo ni msichana yangu. Kwa hivyo asante sana kwa kutupatia huyo msichana. We are very confident in her. Tunamwamini na tunamwamini kwa uongozi yake mzuri wakati alikuwa women rep, na tunajua atatuchungia msitu ya Mau. Your Excellency, venye Agnes Pareiyo ameomba, kwa kweli upande ile ya Narok North ilikuwa imewachwa kidogo kwa sababu ya kisirani kidogo ya viongozi ambao walikuwa hapo. Nataka kuomba ya kwamba wanahitaji stima, wanahitaji barabara, kwa sababu chakula mingi inatoka upande hiyo. Kwa hivyo nakuomba kwa unyenyekevu kubwa sana, kama rafiki yangu, kama mdosi wangu, tafadhali tuangazie hiyo maneno. Pia hiyo barabara ambayo umeombwa ya kutoka Lulunga Wasongiro mpaka upande hii ya Morijo, tulikuwa tumeongea na wewe kitambo, lakini kidogo wakati tulifinywa na ile serikali ingine tukapoteza, otherwise ingekuwa lami wakati huo, lakini kwa sababu uko sasa uongozini itakuwa lami. Your Excellency, saa ya mwisho, Article 1 of our Constitution, all the sovereign power iko na wananchi, na wananchi wana delegate hiyo sovereign power to the elected leaders. Kwa hivyo wamedelegate to members of parliament, members of Senate na members of county assembly. Kama kuna bipartisan talk yoyote ikuwe ndani ya bunge, Your Excellency. Kama wewe ulishindwa, kwa sababu mimi nasikia ati ule mzee anasema anataka kuuzishwa bipartisan talk ati kwa sababu alikuwa namba 2. Kwani yeye tu ndio alikuwa namba 2 Kenya?
Kwani watu wangapi walitafuta governor wakakuwa namba 2? Watu wangapi walitafuta hata MCA wakakuwa namba 2? Ukishindwa shindika, ukishindwa shindika. Kwa hivyo atulie ili tuweze kuendelea mbele, bipartisan talk ikuwe ndani ya bunge. Na mambo ya housing venye Kitilai amesema, sisi Wamasai tumechoka kuishi kwa manyata. Kwa hivyo kama kuna housing project, leta hapa Narok, leta hapa Leshuta, utujengee gorofa tuingie. Neja taa nanu ajo le ino talaro mowuara lenkinyang'a sire naikuwa orkarra. Ashe oleng.
Very good, Mheshimiwa Rebecca.
Your Excellency, Rais wetu mpendwa, Your Excellency, our Deputy President, Mheshimiwa Soipan, all protocol observed, ladies and gentlemen, Bwana asifiwe. Your Excellency, yangu yatakuwa machache sana. Kwanza kabisa ningependa kukushukuru kwa sababu umetupatia Mama Soipan ambaye alikuwa mama wa kaunti wa kwanza wa Narok County, mimi nikakuwa the second. Your Excellency, you picked the best. Mheshimiwa Soipan alifanya kazi na mimi ninajaribu kupiga hatua, kuchukua hatua zake. Your Excellency, sisi kama Maa community tunasema asante sana, Mungu akubariki na Mungu azidi kukuonekania. Your Excellency, ukiona jamii hawa wote wameketi mahali hapa, Wamasai kutoka Kajiado, Narok, Samburu na hata Chems wote wako hapa kwa sababu bendera ambaye Soipan amebeba sio yake peke yake, mbali ni ya Maa community. Your Excellency, jambo langu la pili, ukiangalia tamaduni za Kenya, jamii ya Wamasai ndio wameendelea kudumisha utamaduni wetu. Mimi ningeenda kuomba kwa unyenyekevu, Your Excellency, utujengee factory ya shanga kule Narok ili tuweze kupata shanga kwa bei rahisi, ili wakina mama waweze kununua shanga na tuweze kushona shanga zetu ili tuweze kupata hata biashara kwa urahisi. Your Excellency, jambo la tatu, mimi ninaomba kwa sababu Soipan alisema alienda kwa miguu Leshuta, na kama mama county wakati wa siasa niweza kufika Leshuta secondary na primary. Hiyo shule ningependa kuomba Your Excellency, kwa heshima ya Soipan na kwa heshima ya mama county, Your Excellency, hiyo shule ipewe dom ya wasichana pamoja na administration block. Jambo lingine, Your Excellency, katika wakati wa kiangazi sisi kama Maa tunaumia sana. Ninaomba Your Excellency tupewe small dams ili hizo small dams watu wetu waweze kupata maji ya ng'ombe wakati kuna kiangazi. Wakipata dams hizo, mambo yetu itakuwa mzuri na itakuwa rahisi, kwa sababu kukiwa na kiangazi mambo itakuwa sawa sawa. Mwisho kabisa, Your Excellency, tuko na mambo ya ushuru. Watu wametembea kote kote kudanganya watu wetu, na kumekuwa na makelele mingi chungu mzima. Your Excellency, sisi kama wajumbe wa Kenya Kwanza, mimi nikiwa mmoja wao, mambo ya housing, Your Excellency, wewe ni mwanafunzi mzuri wa Mheshimiwa Rais wetu wa zamani, Mheshimiwa Kibaki. Kwa awamu ya kwanza nyumba zilijengwa, na mimi kama wakati huo hustler ambaye alikuwa ameolewa na askari niliweza kupata nyumba kwa awamu hiyo ya kwanza. Nyumba ni nzuri. Sisi kama wajumbe wa Kenya Kwanza, Your Excellency, tutasimama na tutapitisha hiyo ushuru ya housing ili tuweze kupata nyumba, Wamasai wetu wapate nyumba ili hata wanapochunga wako na nyumba zao pale. Mwisho, Your Excellency, the finance bill. Hiyo mambo ya ushuru 35% watu wamedanganywa, ili hali umelenga watu ambao wanapata mshahara wa zaidi ya 500,000, na hiyo 500,000 ni sisi tunapata hiyo, tuko tayari kulipa, we will support you na tutasimama na wewe. Mungu wetu awabariki sana. Lo Maasai nena serikali enyo ito maibung'a serikali ya William Samoei Ruto kanyoo kenyoton kiyiok anena Soipan noolo iltung'anak lootipika irkasin kore ng'ole naishooki yiok iltung'anak le council enyoito maisapoto serikali. Ashe oleng.
Asante sana wajumbe na waheshimiwa. Your Excellency, kwa heshima naomba tu for 1 minute, kuna kiongozi, a very respected leader. I've seen him in our midst, the former governor of Narok County. Tupatie tu nafasi asalamie wananchi. Mheshimiwa tunaye yako wapi?
Tafadhali makofi kwa Mheshimiwa Tunai. Asante, asante.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, William Ruto, Your Excellency, the First Lady, Rachel Ruto, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the Governors present, my friend, the Speaker of the National Assembly, Attorney General, Cabinet Secretaries, the host ambaye ndio mgeni ametuleta hapa, Mheshimiwa Soipan Tuya, wabunge wote, viongozi wa dini, wananchi wote ambaye wako na sisi, naomba tusalimiane wote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. God is good. Meisisi Yesu. Enta supa pookin. Asante sana. Your Excellency, mimi sitakuwa na mengi siku ya leo. Nataka tu kwa heshima zote, kwanza kabisa, kwa heshima zote nikupatie shukurani kubwa sana. Nataka nikushukuru sana wewe ukiwa rais wetu wa nchi yetu ya Narok. Najua ya kwamba wewe ni rafiki wetu wa kaunti hii yetu hapa Narok. Nataka nichukue hii nafasi nikushukuru sana kwa kututambua sisi hapa Narok kwa kumteua dada wetu Soipan kuwa waziri. Na sio Soipan peke yake. Your Excellency, leo tukiwa kaunti hii na tukiwa jamii ya Maa na wafugaji, tangu tupate uhuru katika nchi yetu, Your Excellency, I can say without any fear of contradiction, hakuna serikali ambayo imetambua jamii ya wafugaji ama Maa kama serikali yako. Hakuna serikali, Your Excellency. Mpaka sasa tuko na mawaziri, tuko na ma permanent secretaries. Mimi niko hapa, Your Excellency, and I'm very grateful. I'm a CAS na ma directors na ma chairman. Meetae serikali naitambua yiok alang serikali ya William Ruto. Kesipa na mesipa? Ore amu meetae erishata niyiololo enikitiakita ntae opa ilarin pookin, tumewaambia. Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu yale ambaye tumewaambia miaka mingi, mimi mwenyewe nimewaambia wakati nimekuwa gavana wenyu ya kwamba ile serikali itakuja kututambua ni serikali ya Rais William Ruto. Na sasa mimi nafurahia kwamba tayari tumeona hiyo matunda ya Rais William Ruto. Your Excellency, mimi nataka tu niseme asanti sana, tunakushukuru sana ya kwamba leo tuko hapa kwa wasista kwa hii sherehe, na tunasema asanti kwa vile umetutambua. Bado tunakushukuru na bado tunakuomba uendelee kupatia hiyo viti kwa serikali yako, kwa sababu bado kuna wenzetu wengi ambayo wamesoma na bado wanahitaji hizo kazi katika serikali yako. Bado kuna wengi wetu ambaye bado wanahitaji, na tunasema tu asanti sana. Najua kuna dada wangu mmoja hapa, kuna ma CAS wako hapa, wacha tu nitambue, ndio pia kuna CAS wengine iko hapa kidogo. Simama, Shizia Mwenesi, nasema asanti. Thank you so much. God bless.
Asante sana. Watu wa Narok bado mupo? Bado muko? Asante. Bwana basi, Your Excellency the President, ukikaribia kumaliza, nataka kusema mambo mawili matatu ndiye nimkaribishe Governor. Your Excellency, karibu Narok West. Tayari viongozi wametangulia wameshakukaribisha na viongozi wengine wote. Na ninataka kuchukua nafasi ya kipekee pia mimi kusema asante kwa kuchagua dada wetu Soipan. Tumekuja hapa kwa maombi ya Soipan kwa sababu Mheshimiwa Rais alichaguliwa Na ndiposa akamchagua Soipan kuwa waziri. Kwa hivyo tunapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya Soipan, kwa zaidi tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupatia Mheshimiwa William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza ushindi katika uchaguzi. Asante sana, she is the best, ni mchapakazi, and I think we have the right minister for the position. Your Excellency, nakumbuka wakati tukielekea kufanya uchaguzi, mimi nilikuwa natafuta kiti ya governor, dada wetu Soipan alikuwa anatafuta, Mheshimiwa Ntutu alikuwa anatafuta, na kwa sababu ya mambo iliyoko wakati huu ukatuita kwa meza, ukatuambia hapana, nataka tuongee kwa sababu kuna kitu inaitwa win-win. Your Excellency, to be honest, hii mambo ya hii vocabulary ya win-win, it was not very clear in my mind. But one thing that I was so sure, you are going to form the government. Ukatuambia kama vile Mheshimiwa Ng'eno, mmoja atakuwa governor, mmoja atakuwa waziri, mmoja atakuwa mbunge na chairman katika bunge, and we heeded into your wisdom. Na kwa sababu tulikuamini na tunakupenda, tulikubaliana kukaa kwa meza, na kwa ukweli ile mambo yote umesema imeweza kutendeka. Waziri wetu ndio huyo tunafanya leo chai yake, ndio huyo Mheshimiwa Ntutu ni governor, mimi ndio huyo nimerudi bunge na umeniweka mkuu na Mheshimiwa Deputy President kuwa chairman ya Administration and Internal Security, ambayo ni ofisi ambayo inashughulikia hata mambo ya budget katika bunge ya ofisi yako, ofisi ya Deputy President. Na ninataka kusema vile vile, mimi nasema asanti, mimi nasema asante sana. Hata mimi sitakuangusha vile Soipan amesema, sitakuangusha, lakini na wakati ikifika bado jicho tu, the eye is still on the goal, na nime hiyo hiyo namna hiyo. Kwa hivyo nataka kusema asante, asante, asante sana Your Excellency. Jambo la pili, tuko hapa nyumbani na wakati ulikuwa naibu wa rais umeweza kutembea hapa mara nne kama vile Bishop Kisotu amesema. Ulikuwa umetuahidi hii watu wa Leshuta is a very unique, Your Excellency, community. It is a minority within the Purko community. Iko Loiboni hapa, iko Kunono hapa, Blacksmith, iko watu wengine wachache hapa, na walikuwa wanatisha location. For the last 7 years they have been looking for a location. Tayari tumezungumza na nimepatiana hiyo nini proposal kwa waziri wangu wa Kindiki na PS Omolo amekwisha kuambia, na juzi tukua katika budget tumeweka pesa kidogo ya ku operationalize majority of administration unit which has been gazetted some time back. Ukitoa amri tu, Your Excellency, itaweza pia kuwa location na itakuwa na ripple effect. Some small sublocation may emerge as well. Jambo lingine, Your Excellency, kuna secondary school ambayo tulikuja, wewe mwenyewe ulikuja, tumeleta basi. Hiyo shule ni changa, juzi nimeweka karibu milioni 15. It is really doing up. Tunataka tafadhali utusaidie iwe center of excellence. Iko tu hapa ndiye shule Soipan alikuwa anaenda shule. Mheshimiwa Rais, hapa kuna one of the biggest soko ya ng'ombe katika Narok County. It is just on our border in Olpusimoru. Tulikuwa na proposed border post na tayari Ministry ya Immigration ambayo mimi ni chairman wamepitisha, tayari wamepitisha, pesa imepatikana. Ile kitu imebaki kidogo tu ni serikali ya Tanzania pia kupatiana ardhi, kwa sababu community had already given land. Kwa hivyo utusaidie ili tuweze kufanya biashara. Your Excellency, lastly, ukinapoelekea kwenda hapo, kuna daraja hapo inaitwa Sand River ambayo imeweza kuzuia wanabiashara kufika katika soko. It has been a thorn in flesh for too long, Your Excellency. Tumeimba hiyo wimbo, tuliambia juzi naibu wa rais, lakini vile ile pesa kidogo ulitupatia equalization, niliweka milioni 52, lakini nimeongea na engineer anasema hiyo tu itatosha wa box culvert kidogo, inataka 100 plus million. Tuone kidogo tusaidie tuweze kukamilisha hiyo bridge ya Sand River. Lastly, Your Excellency, Kwa sababu sizungumzii mambo ya title ya Olderkesi, ulitusaidia, imekuwa tayari. We have a big debate in this country, the climate change and the agenda and the duty kupanda miti na kufanya our country to have a good rating internationally on the globe. Hii constituency yangu iko na 22 conservancies na hapa tumepakana na Loita Forest, which are good factors when come to the matters carbon trading. Ulikuwa umetuambia tukuwa State House, mambo ya misitu is going to be the new thing and a big resource ya fedha. Your Excellency, I had told you before some time. Unajua Kenya tuko kidogo, we are very good innovators. Kuna watu wengine ambayo wako katika ma conservancies. They have gone ahead of us, they have gone ahead of communities, wametengeneza ma strategic plan and a lot of policies. They've taken the community, and I'm so worried, Your Excellency, if we don't intervene, the community may lose in the benefit sharing. I'm speaking on behalf of Narok, like Kajiado and Laikipia and even Samburu. So kindly, Your Excellency, we should look around it, because I know the government probably may have come behind on the matters policy relating to the carbon trading. Na kuna watu wamejanjaruka tayari wako mbele wetu, and these people may lose in the same. Kwa hivyo nataka kusema asanteni sana. Lomaasai kitejo ashe. Amu itoning'o yiok enapa olong pee kijoki ntae mategelu ena serkali e Kenya Kwanza. Itodua ajo etanapa yiok toonkitikit. Ishoo yiok entoki pookin niking'orutua. Etaa ore enabaiki naa pee kimus yiok. Nimesema, Your Excellency, wananchi tulikuwa tumewaahidi ya kwamba you are a gentleman, you honor your pledges and commitment na umeatimiza. Kuna watu wachache, Your Excellency, kidogo kama ambayo unajua tunaye amepata mahali amekaa, Tongo yako sawa, mimi niko sawa kabisa. Hii Loltu aliangusha ako sawa, iko watu wengine wali, lakini kuna vijana wetu kama hii kijana wa Narok South, hii Maine, unajua alikuwa mjumbe wa UDA, alianguka kidogo, tafutia yeye mahali kidogo kakiti tu. Hata hii wakina Korei ni wengi unawajua, alafu nao tusukume gurudumu pamoja, na wengi wako hapa. Kwa hivyo nataka kusema asanti. Mimi sina mengi, nitaendelea kuwa mwaminifu na mtiifu katika serikali yetu. Asanteni sana, na nitamuita Mheshimiwa Gavana akimaliza atamuita Aaron Cheruiyot achukue na kualika spika. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Your Excellency, habari ya vijana wetu. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Daktari Ruto, Her Excellency the First Lady, Mama Rachel, Your Excellency the Deputy President, Rigathi Gachagua, Your Excellency Governors wenzangu, Governor Cecily Mbarire wa Embu, Mheshimiwa Governor dada yangu ambaye ni neighbor pia Susan Kihika Nakuru, Governor Lelelit Samburu, Governor Hillary Parjok Bomet, Governor Joseph Ole Lenku Kajiado, Cabinet Secretary wakiongozwa na dada yetu Soipan Tuya, Attorney General Justin Muturi, Speaker National Assembly Moses Wetangula, PSS present, senators present, honorable members of parliament, and all protocol observed. Hamjambo wananchi. Enda supa pookin. Erorokoki siye tenekidoltata, enda supa. Erorokoki siye tenidoltata. Ashe oleng. Pia Your Excellency, natambua sana bishops ambao wako pamoja na sisi na reverends na pastors, watumishi wa Mungu. Leo Your Excellency, mimi niko na furaha nyingi sana kwa sababu ya kitu moja tu. Wakati tulipokuwa tukitembea kwa hizi vijiji kuomba kura, wewe mwenyewe ulisema wacha niwapange kama kaunti ya Narok, na hapa tumekuja Kuhakikisha wananchi yale ambayo umetuambia. Ndio unaona leo sisi wote tumebarikiwa na hizi viti. Hebu mupigie rais wetu makofi tafadhali. Jambo la pili, Your Excellency, kabla sijaendelea, mimi nataka tu nichukue nafasi hii kwa sababu tuko na serikali ya ugatuzi na wote wamekuja wa Kajiado na Narok. Naomba kwanza wafanyikazi wote ya counties wasimame wakiongozwa na speakers. Tafadhali hebu msimame tu, kwa sababu leo mnajua rais wetu ako hapa. Tafadhali musimame wote. If you are working with the county government, whether Kajiado or Narok, pahali ambapo huko, tafadhali msimame, naona huko. Hebu tafadhali, hebu mtufugie mkono namna hii, namna hii, namna hii. Asante. Your Excellency, pia sisi kama county government tuko na wajumbe wetu, wajumbe zetu ambayo ni MCAs. Your Excellency, ya watu kama wajaonekana hapa tu uone wanakuja kusema we are loyal, mimi sitakuwa kesho kwa kaunti. So naomba tu MCAs wote tafadhali mkuje tu wa Narok na kaunti ya nini, simama tu hapa, hamtakuja hapa, hapa ni wakubwa leo kidogo. Najua tunaenda na kulingana na nini, lakini tafadhali mkuje hapa. Najua Your Excellency wameniambia hii maneno mpaka aone sisi tuko chonjo, sisi hatuna bill ya finance bill, lakini ukileta tunanyorosha asubuhi. Simameni tu hapo, alafu area MCA akuje apande haraka aonekane. Your Excellency, hao watu ukiangalia vizuri ni watu ambao wamenipea mimi, wamenisaidia sana kupanga mambo ya kaunti ya Narok. Ukiona Lea siku hizi amekuwa mdogo kwa sababu nimemchunga chunga yeye hapa. So wote wako hapa sawa kabisa. Na kama umetoka kwa kaunti ya Kajiado, tafadhali pia ujiunge na hawa. Your Excellency, hii ndio jeshi yangu. Na hawa, hii jeshi ambayo unaona hakuna bill nimewahi kuleta kwa county assembly ambayo hajapitisha. Sisi hatuna opposition, opposition yetu ni kazi ya wananchi. Hebu mupigie makofi hawa MCAs. Entooshoki MCAs langai, entotonita, entotonita teseriani, ashe oleng, ashe oleng. Pekipalipala naa. Your Excellency, nitapea hii mtu mrefu ambaye tunafanana aseme tu jambo moja, kwa sababu yeye ni MCA wa eneo hii, aseme tu neno moja.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the Deputy President, and all the protocol observed. Enda supa! Enda supa Lamaasai! Your Excellency, karibu na Naikara Ward. Najua hapa ni nyumbani, wewe unajua ulikuja hapa kama when you were the Deputy President. Your deputy has been also here 3 times. He came to my home when I was doing my campaign launch. And I'm a very proud MCA of the UDA party, of the ruling party. Your Excellency, we are very proud that in Narok County, we came to your office, to State House, to the Deputy President's office in 2021. Tulikuja kwako ukatuambia utapanga Narok. Your Excellency, nataka nikuambie kitu moja tu. We are proud here in Narok, juu umetupanga vizuri. You know, I came to your residence when you are the Deputy President. Ukatuambia the governor atakuwa Ntutu, Soipan atapata kazi, and Gabriel atakuwa MP. We are so proud of Ole Ntutu. Hapa Narok County kazi imefanyika. Hapa Narok County, along all these hills, if you flew down the hills here, umeona mabarabara zimefanyika. We have a governor who is working for the people. Your Excellency, nakuomba tu utupatie barabara kutoka Ngosweni mpaka Olposimoru. That's my request. And you know I am a loyal MCA in this ruling party. Lamaasai kayieu ake najoki ntae entoki nabo kitii ena serkali e UDA, najoki ntae embung'a orais. Naa embung'a amu oltung'ani otonyora ele osho. Najoki entito e yieyio pongezi. Soipan kitii tesiadi iyie, naa ikinyor iyie. Najua Soipan ni dada yangu. Tumetoka familia moja. Tuko nyuma yake, tukipangwa na Patrick Ole Ntutu. Najoki ele osho le Narok County o Naikara Ward, iyatata orgavanai oji Ole Ntutu naa ikitii tioriong ninye, naa ikimbung'aki serkali mpaka larin 10 ootejo Olaitoriani.
Very good. Ashe oleng, Mheshimiwa MCA wa eneo hii Mako. Your Excellency, unajua sisi pia kama jamii ya Wamasai na ama pastoralist tunakuanga na mzee mmoja kama hajaongea, na najua siku hizi yeye ni cabinet, lakini uniruhusu tu kwa sababu hao watu wanataka kusikia Duale Siku hizi amebadilika hata kama anafanya kazi ya serikali. Mheshimiwa Duale, tafadhali, unajua wewe ni pastoralist number one. Kuja tu kidogo usalamie hii watu kwa sababu wanajua pahali tumetoka. Asante sana. Unajua wakati ingine ulikuwa unajaribu kutolewa wakati wa majority leader, I mean, na nikaleta shida kwa parliament. Na I really honor you because you have been my member. Karibu.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, mawaziri, makatibu, magavana, viongozi wa Bunge la Kitaifa na Senate, spika wetu, viongozi wa dini na viongozi walioko hapa. Hamjambo. Salamu alaikum. Bwana asifiwe. Your Excellency, nikiangalia huyu mama Soipan, vile tukiwa tumebakisha mwezi 3 kabla ya uchaguzi wa 2013, vile mzee Tuya na viongozi wakatuletea wakishika mkono huyu mama, mimi nilikuwa shahidi. Akakuwa mwakilishi wetu wa chama cha URP kuwania kiti ya kina mama hapa Narok. Na kwa sababu wakati huo mwezi wa 3 ilipobaki, tulipoteza kiongozi mwingine alikuwa women rep candidate wetu, alikuwa anaitwa Patricia. Patricia kwa mapenzi ya Mungu akaaga, hatukuwa na candidate, tukaletewa huyu Soipan. Soipan akakuwa women rep, akakuwa mara ya pili, akakuwa katika speakers panel. Na leo Your Excellency, unajua kuna watu wengi umesaidia kisiasa, you have been a mentor. Nafikiri nikipata nafasi ya kuandika kitabu kingine nitaandika wale watu ambayo umeshika mkono kisiasa, mimi nikiwa mmoja wao katika hii Kenya miaka 20. Watu wa Narok, mimi nataka niwaombe kitu moja. Nataka viongozi wote mshikane, mfanye kazi pamoja. 2027 ni mbali sana. Tunataka viongozi sasa, ni wakati wa county washikane nyuma ya gavana wetu, na wale viongozi wa national tuwe nyuma ya rais, ili tuwachane mambo ya kulumbana. Ukianza kulumbana mapema, hata tu kumaliza mwaka moja. Your Excellency, ya pili, wewe ni rafiki wa wafugaji na wa Kenya, lakini watu wa Narok, huyu Soipan ni mtoto wenu, lakini sasa ni waziri wa Kenya, si waziri wa Maa, si waziri wa wafugaji, ni waziri wa taifa la Kenya. So akikuwa Narok ni mtoto wenu. Na Your Excellency, kama kuna kitu watu wa Narok, ule rafiki yetu Ole Kenta, huyu senator na wengine prophets of doom walituzungusha na maneno ya Mau, na wewe hukuwa na haja na Mau. Tukienda hivi Mau, tukienda hivi wanaleta Mau. Sasa mtoto wenu ndio anafanya kazi ya Mau, huyu Soipan. Na Soipan, tafadhali, kabla hatujafika 2027, hii maneno ya Mau wewe maliza. Kama ni kufunga funga, ili 2027 tuwe na siasa ya maendeleo, ili ule mzee na wale vibaraka wake hapa Narok wasikuje kutuletea maneno ya Mau. Si tumekubaliana hiyo? Maneno ya finance bill. Nimefurahi sana leo Your Excellency, mimi nikiangalia huyu whip wetu Osoro. Osoro leo ndio umeongea kama kiongozi wa chama cha kitawala. Wakati mimi nilikuwa majority leader, rule ilikuwa hoja ya serikali haianguki. Sasa wewe leo umeongea. Anything else, private member inaweza kuanguka motion yake. Lakini hoja ya serikali, hasa finance bill. Watu hawajui finance bill ni nini. Finance bill ndio nguzo ya bajeti. Bajeti inasomwa, waziri anasema mimi nitafanya hii na hii, maji, barabara hii na hii. Finance bill inasema waziri atatoa pesa hapa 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 hapa. Hata ukibadilisha kidogo ya finance bill, pesa itakosekana hapo, lazima useme hiyo pesa itatoka wapi. Lakini kumalizia, Your Excellency, unajua Wakenya hawa lazima tuwaambie vile mambo iko. Hawa wajumbe ambao wanasema watapinga finance bill, hasa mswada wa housing. Mswada wa housing kwanza si taxation, si ushuru. Ukiwa mfanyikazi unaambiwa kama unachukua mishahara 13,000 ule wa chini, unaambiwa utoe 300 na ule amekuajiri atoe 300, alafu pesa uwekewe mahali izae riba. Ukitaka nyumba utapata nyumba, ukitaka utaki nyumba utakuja kuchukua hiyo pesa. So it's a saving. Lakini nimesikia wajumbe wanasema ati wataangusha mswada ya housing. Mimi nataka niwaambie hawa wajumbe wamekaa hapa wote na wale wananisikia wote, wanapewa milioni 30 kununua nyumba, na spika iko hapa, yeye ndo anasaini. Milioni ngapi? 30 kila mjumbe wa Senate, wa National Assembly, na analipa riba ya 3%, wakati Wakenya wengine wanalipa 18%. Wale mabonyenyi kina Kalonzo, kina Raila wanaishi Karen. Wakati walikuwa mawaziri, hata hawa mawaziri wenzangu wanachukua 30 to 40 million ya kununua nyumba. Sasa imekuwaje wewe unapinga na wewe unachukua pesa ya bunge kununua nyumba, na hawa wa Kenya ambaye hawana pesa na serikali iko na mipango, iko na nia ya kuwapatia manyumba, wewe unasema ukifika bunge utapinga. There's a lot of dishonesty and deceit in the whole issue of housing levy. But Your Excellency, every leader will be remembered. You have been given to lead 50 million Kenyans and to decide for them their security, the security of their properties, their livelihood, their roads, their water, and everything. Your Excellency, you don't blink. Mimi najua vile mzee Kibaki alikumbukwa wakati alitoka kwa kiti, siku moja Wakenya watakukumbuka ya kwamba wewe ndio ulikuwa wa kwanza kuwatoa Wakenya kutoka slums, kutoka zile manyumba za slum areas, mahali Wakenya hawana maji, hawana vyoo, hawana maisha nzuri. That time you will go into history, na nyinyi wabunge wa National Assembly msitishwe. Nimesikia Kalonzo Your Excellency anasema ati oh, majina yatasomwa, majina ya spika wa bunge amekaa hapa, yeye ndio atatoa orodha. Si mlisikia siku ile Soipan alisema the ayes have it, si mnakumbuka? Eh? Tutarudi hiyo maneno. Your Excellency, hao watu wa Narok umewapanga na wameconfirm, lakini sasa mimi nataka tu ya mwisho niwaombe tafadhali, watu wa Narok tufanye kazi pamoja, Kajiado tufanye kazi pamoja, kaunti za wafugaji tufanye kazi pamoja, Kenya viongozi wote wafanye kazi pamoja. Asanteni, Mungu awabariki.
Thank you very much, ndugu Duale. Tafadhali nimeombwa na women leaders, Deputy Speaker of the National Assembly Shollei, Tafadhali kuja hapa kidogo tu salamiane watu, alafu niende mara moja kwa governors tunipeane hii program. Tafadhali. Hebu mpigie makofi tafadhali. Asante, asante. Thank you. I can recognize you. Nilikuwa nafikiri ni mtoto ya Masai amekaa hapo. Karibu dada yangu.
Your Excellency, Mr. President, and Mama Rachel, our First Lady, together with all the leaders present, bishops wetu na leaders wa kanisa na watu wote ya Leshuta, hamjambo. Hamjambo tena. Mimi nimefurahi sana kufika hapa kuweza kuja kumrudishia Mwenyezi Mungu asante kwa maisha na kazi ya Honorable Soipan Tuya, na pia nafurahi zaidi, unajua kwa nini? Soipan Tuya mimi nilimfundisha katika University of Nairobi. She was my student. So hata mimi najivunia kama mwalimu wake kumuona mahali amefika. Na mimi nawahakikishia, mimi sina, and Your Excellency, I have no doubt that she will perform very splendidly as cabinet secretary, because I have watched her from her days at university. She was one of my top students. She will become one of your top cabinet secretaries. So nataka kuhakikisha watu wa Leshuta tuku, President hakupiga kando, alipiga vizuri kwa sababu Soipan ni mtu mwenye anaaminika sana. Na wazazi wa Soipan na wapatia hongera pia kwa sababu nyinyi ndio mmlea na ndio aweze kufika mahali yako leo. So asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Hebu mpigie makofi tafadhali. Basi wakati huu, Your Excellency, allow me to take this opportunity to welcome my colleagues who are here with us, led by Cecily Mbarire and Ole Lenku, ndugu Lelit, ndugu yangu, dada yangu Susan Kihika, Governor Hilary Daktari Barchok, tafadhali mfika hapo msalamia watu. Governors wenzangu, wapi Lelit? Sijui kama atapatikana leo na Rungu, hebu kuja kidogo. Tafadhali dakika moja moja, kwa sababu we want to hand over this program immediately. Asanteni sana na nimewashukuru sana kuwaona. Thank you so much for coming.
Asante sana Governor Ole Ntutu, Your Excellency the President of the Republic of Kenya, Honorable William Ruto, Mama wa Taifa Mama Rachel Ruto, Naibu Rais wetu Ndugu Gachagua, viongozi wote walioko hapa, wananchi watukufu, kanisa la Kristo, Bwana asifiwe. Enda supa le Maasai, enajo diro bibi, irara sawa sawa. Mheshimiwa Rais, nitazungumza kwa haraka kidogo kwa sababu ya wakati vile imeenda, na niseme mambo machache. Dada wetu Soipan, tuko hapa kukupongeza as the Maa Nation kutoka sehemu zote za taifa letu la Kenya, tumekuja kukupongeza. Mheshimiwa Rais, this appointment is very special in a unique way. Katika mambo ya kusema wamama wamebaguliwa, wamama wako chini, the Maa woman is in another class katika hiyo mambo ya kunyanyaswa, kwa sababu sio ya serikali ama vitu zingine, kwa sababu ya mila ambazo zilikuwepo hapo awali. Wewe kumpatia Soipan nafasi hii inanigusa mimi sana kama kiongozi wa nyumba hii, kwa sababu mojawapo ya shida tunapambana nayo ni hali ya mama ya Kimaasai kuinuka kiuchumi. Wengi wao, Your Excellency, wakati wetu hawako wanaenda shule, na kwa hivyo wengi hawajaenda shule. Hata tukilia jamii haijaenda shule, wamama ni zaidi. Na wengi wao kwa sababu ya maneno ya Mungu, wengi sasa hawana wazee wao, wengi hawana mashamba, lakini wanalelea familia zao kwa njia ya shida kubwa, wanaenda supermarket sawa na sisi. Na kwa hivyo wewe kumpatia Soipan nafasi hii inamgusa hiyo mama, na nataka nikuambia asanti sana. Thank you very much.
Mheshimiwa Rais, nikikimbia kwa haraka kidogo, umesikia kuna mpango ya demarcation ya mambo ya mashamba katika sehemu kubwa ya Maasailand. Na Maasailand ni sehemu kubwa, kwa hivyo kuna ardhi kubwa kiasi. Katika kukata hayo mashamba kuna hatari inayokuja pale mbele. Ni vyema tufikirie kama taifa na serikali kuhakikisha watu wamekaa mahali ambayo wanaweza kupata huduma ya serikali, kupata stima, kupata maji, kupata mashule, kwa sababu watu wakitawanyika kwenda kuishi kila sehemu inaharibu food production, inaharibu mambo ya maisha ya watu, inaweza kusababisha kuwa Kenya kuwa kama slum siku moja. Na kwa hivyo nakuomba sana uzingatie hiyo. Mheshimiwa Rais, kuna jambo kubwa imefanyika taifa la Kenya, na nikuombe niseme hii usikie kwa makini. Hapo awali serikali za gatuzi, county government na serikali kuu zimekuwa na msosano pale chini. Kwa sababu hiyo, wakora wametumia hiyo nafasi kuchanganya mambo, kufanya mambo mabaya. Wewe umeunganisha serikali kuu na serikali za kaunti, na sasa taifa letu kwa siku zijazo itakuwa inafanya kazi kwa njia inayoeleweka, kwa njia ya maendeleo, kwa njia moja. Siku hizi cabinet secretaries wakikuja county, wanakuja ofisi zetu, tunakumbatiana, tuko marafiki, tunapanga pamoja, tunafanya kazi pamoja. Mara mingi unatuona na sisi magavana, maofisi za county cabinet secretaries, tunapigwa picha, tunafurahiana. Taifa imepata mwelekeo moja kwa sababu ya uongozi bora, na wakora wamekosa mahali ya kudanganyana kusema huko Nairobi wamesema mimi nimetumwa na Nairobi. That is a very big move for our country. I congratulate you. We stand with it na tutasonga nayo mbele. Mheshimiwa Rais, nafikiri sasa niruhusu niseme kidogo kwa maneno ya lugha. Le Maasai entasupa. Entasupa kulo Maasai. Ore taa kitii enewueji netaasa entoki sapuk oleng taata. Ore enaa obo linyi enaa olarikoni linyi naata enkanyit wenyorrata sapuk teentai. Iyiololo ajo kinchirito oshi ilomon loontomonok ajo ore esiai oontomonok naa enyamali te Kenya, naa ore tenkaraki imina nusu olosho lang intomonok ang nedoyio yiok olosho, eitaasa yiok rais entoki sapuk piisho ena tomononi ena nabo ang naji Soipan ele orika, nitambua ntomonok ormaasai, naa ore enaa obo linyi olarikoni linyi, kayieu najo ashe oleng tenkaraki ena nafasi taata. Naa matishipakinoto, naa matodol pookin ajo eewuo enkata nailepunyieki intomonok amu enemilepu intomonok ang nedoyio irmareita lang. Neeku entoki sidai ena nataase, enkoitoi nikitii, entoki nikiimbung, naa ore sii yiok toonkoitoi ang e serkali naa kipuo apuo ailepunye intomonok ang. Itoning'o naa ajo edung'itoi enkop ang pookin, naa yiok iloopeny ootejo peedung'i. Natiaka oshi intae likae kekun, ore enkulukuoni naa entoki naishu, naa enkulukuoni dii itayunyieki iyiook. Ore teninyor entoki naishu nikinyorru sininye, teninyor ninye nkishu neponu nkishu enitii nikishipakino nkishu. Ore amu kisoroma enkulukuoni oleng ometejo enkulukuoni ang ibai iyiook, kanisa ang o yiok pookin anyita matushukokinoto Enkai aomon niking'oru orkerreti lenkulukuoni amu enyamal iyiook enkulukuoni. Edung'i ake taisere ena kulukuoni neorore iyiook. Naa iyiook ootimira nikisankulungul nikiinyal nemikiomonoki Enkai. Ore iltung'anak likimiraki neponu neyiang'aki neipok nesai nilejilej nenyorru enkulukuoni. Sidai taata sii tenitu aas entoki nijo ina tenkaraki enkulukuoni ang, medung'i ake enkop neorore iyiook enkulukuoni. Ore ena bayie, ore orkuak lang naa ninye enkishui ang. Ore tenikiororo orkuak lang nikitiu enaa mpirbili nemetii toki. Aomon kanisa embung'ie orkuak lang o kanisa nitashe orkuak lang esidai, amu tenemikiata orkuak nemikira iltung'anak naa entoki etipat orkuak lang. Entoki naa sidai tenikiapare aibung orkuak lang amu ina naitaa yiok irmaasai naa ina naitaa yiok enkaji. Piisho ninye yiok enkidimata nikindim aitashe airishisho. Your Excellency, finally, na nimeongea refu kidogo, nilikueleza Kajiado alikupigia kura. Na kulikuwa na perception eti kwa sababu Lenku alipotelea msituni kura ya Kajiado haikukuja kwako. Hapana, it was not the case. It was not the case. Kajiado alikupatia kura. Asante sana na Mungu awabariki. Ashe oleng.
Asante sana Mheshimiwa Governor. Tafadhali wengine, Lelit Samburu.
Thank you, Governor. Your Excellency, Sisi tumekuja hapa na furaha sana kwa sababu umetufurahisha sana. Tangu Kenya ipatikane 60 years ago, tukipata uhuru, hii serikali yote, every successive government in Kenya imekuwa inatupea waziri wa Maasai, lakini hakuna mtu mmoja kwa hiyo marais wote aliwahi kumbuka kuwa Wamaasai wanasaanga wasichana na vijana pamoja. Wamekuwa tu wanapea kijana mzee, kijana mzee. You are the first president and you've made history kukumbuka sisi Wamaasai kuwa pia tunazaa wasichana na vijana. Thank you very much. Na ule msichana aliongea leo hapa alikuelezea yote. I don't even want to say. That girl spoke for us, the Maasai and the Maasai girls. Huyu Soipan, at a personal level, she's a wonderful human being. Find the best you could pick for your cabinet. Na tunataka kuambia she will not let you down. She will represent us, she will represent Kenya, and we thank you for that. Iko kitu kidogo nilikuwa nataka kusema ya mila yetu kidogo ya Maasai, and I don't know how to translate it in a good way. So utaniruhusu tu nikoroge na ile lugha mimi naelewa mzuri. La Maasai ketejo apa Lmaasani tanaa ltung'ani lekwe oitayia Nkai tedukuya eomonu Nkai nkera ketejo Nkai nchaaki ntore nakuro natii layiok netii ntoyie. Kejo Ilmaasai nejia? Aji oshi epiki ntore? Aji epiki ntore? Aji eunyieki nkera? Paa mara tapejo namari tapejo nchaaki ntore natii ake mua nabo, ketejo nchaaki ntore natii nyoo? Nakuro natii ntoyie netii layiok. Neitoor ajo keetae ilkini nemeetae ilkitok. Kerisio nkera pookin peishoru Nkai, ntito o ayieni. Ekiyieu nikishukoki ele payian oji Ruto amu ninye openy tiatua president otumoki te Kenya otaporro ajo kihusisha ake yiok ntoyie mara yiok apa kiyieu Ilmaasai tenaa etiu. Paa mara kitokoto duo ele payian. Elee kishukoki ina ashe. Naa ore ake abaki ena kiyiok nategelua naji Soipan, kasip nanu amu kataboitere mong'or ooyia Soipan ilkasi, kobore ilkasi keitaas iyiok. Ntashe siyie penoro. Ootu naa Ilmaasai esoma ntoyie nisomisom layiok nikintiris. Ikitining'ito dei? Kore peishori yiok nafasini te serkali megili agel aaku layiok apeny ewueni neisho. Kore ake tenaa ntito naitosha tenapa yiok nanap yiok. Ikining'ito dei? Ketii lkini aitoki layiok naing'uaki ntae tenaa masha alotu enakop. Kila siku teniguan Ilmaasai neji yami ana duo nejo Lenku yami mir nkop, yami mir nkop. Nyeri shi ewueji naiguanaki ntae ajo mir nkop inji. Enchom entimir. Pupuopuo nanu pupu. Kila siku ewueji timir nkop inji keeta lewa ewueji nakaisumaki ajoki mimir nkop. Ketejo apake Ilmaasai lekwe molo nkop nomolo ayieni. Naa nyoo murmutai nkop ewueji nakaipiraki ntae. Nchoo ade Ilmaasai neyieu nemir nkop enapar shomo timira pookin pulo naa nulo.
Thank you, thank you. Tafadhali, Governor Nakuru. 2 minutes, 2 minutes.
Thank you. Asante. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa William Ruto, the Deputy President, Mheshimiwa Gachagua, and our host, CS Soipan, na all protocols observed because of time. Wananchi wa Narok, God is good and all the time. Mimi leo nimefika hapa kama rafiki wa karibu wa Mheshimiwa CS Soipan, na nimefurahi sana kwa kuwasikia na kuona the appreciation yenye iko katika kuchaguliwa kwa Soipan kama CS wa environment. Na kwanza niseme asanti sana Waziri Soipan, kwa najua kesho tuko na wewe tukipanda miti huko Nakuru. Your Excellency, I really want to thank you from the bottom of my heart. A lot of times, people do not truly believe in empowering women. Many of them say that they do because it is politically correct. But you do it because you do it from the bottom of your heart. Most of us are able to stand here because you have stood with us when perhaps most of the other gender did not believe that we could. Now, when ulichagua Soipan, she is really up to the task.
Anaelewa, nimemsikiza. The other day nilimuuliza, wewe Soipan, mimi na wewe tumesomea sheria. Hii maneno ya miti unaongea environment, yani ni kama umekuwa huko miaka 10. How did you do that? Because she's a very, very, very sharp girl. So we are so happy, Your Excellency. Nimesikiza that very young poet, Mheshimiwa Soipan. And really, everybody is excited. I didn't also realize you are the first Maa woman to become a CS, not just in Kenya, but in the whole world. Mnajua Maa wako ni wengi mpaka Tanzania. So it is not by accident. You are worthy, you are up to the task. The girl has said that they are looking up to you, and because you are at the table, they will have a voice at the table. Kwa hivyo, I am rooting for you. I know you can do it. Na asante sana to Mom and Dad for that. Nikimalizia, Your Excellency, the future is urban. I am also in support of what you're doing as far as housing. Kwa sababu mimi sielewi kama Wakenya why we would be so opposed to it. Granted, I understand and I see that the economy is not necessarily doing very well. But I do not believe there will be the right time. This must be the time. Kwa sababu, why would you be opposed to making sure wenzetu wako na nyumba ziko na choo? Why would you be opposed to making sure wenzetu wanaishi kwa nyumba ziko na maji na stima, so that they can have the facilities that a dignified human being should have? Kwa hivyo, Your Excellency, we support you from Nakuru County. Tunasema tunakusupport. I do not mind being subtracted 3%. It is capped at 2,500. Kwa hivyo tuache kuongea kama ni pesa. Yani, you know when you say 3% unaweza fikiria there is no capping. So thank you, Your Excellency. We pray for you. We continue to support you, and you're on the right track, and you're the right leader for this country at this time. Thank you.
Thank you, Governor Parjok of Bomet, tafadhali. Daktari.
Asante Governor. Rais wa Jamhuri wa Kenya Dr. William Samoei Ruto, our Deputy President Rigathi Gachagua, our host CS Soipan, fellow governors, mawaziri, leaders wa makanisa zetu, wenyeji wa Narok, tusalimiane. Bwana asifiwe. Misisi Yesu. Wache nichukue nafasi hii kwanza kushukuru Mwenyezi Mungu ambaye amewezesha kila mmoja wetu tujiunge na jamii ya Tuya kusherekea ile nafasi Mungu amepatia Soipan. Na ningependa kwanza, Rais, ingawa tunapongeza Soipan, ningependa kukushukuru na kukupongeza kwa ile nafasi na ile utambuzi ambaye umetambua jamii ya Maa, msichana wa kwanza Masai kuwa cabinet secretary. Pongezi Rais. That is an indication ya kwamba you mean well for this community and also you mean well for this country. Pongezi Rais. Soipan, pongezi. You have our support kwa ile kazi utafanya kufanyia sio tu jamii ya Wamasai lakini Kenya kwa jumla. Pongezi. Kwa wazazi Samson Ole Tuya na familia yote tunawapongeza. What Soipan is today is because of your sacrifice. Na tunawatakia mazuri. Finally, Your Excellency, we know you mean well for this country. Uko na mazuri ambayo umetupangia. And I want to assure you that we will give you the necessary support. Na ningependa tu throw a challenge to our members of parliament. This finance bill ambayo inakuja, please msimame na muhesabiwe, because Your Excellency, kuna uongo mingi imetembea Hao wananchi lazima waambie ukweli, because there is no way we can run a government, Your Excellency. Tumetoa list mingi ya mabarabara na hii mambo yote, na tutafanya kwa njia gani tusipopata ushuru, Your Excellency? So you have our support, and I want to request our members of parliament tupitishe tupate maendeleo kama Wakenya. Asanteni.
Asante sana ndugu Parjok. Ole lang, ore ena tomononi nalotu airo naa ninye oshi engavanai e Embu. Naa ninye apa ishooki olorika metaa chairperson le UDA ena shamba ena chama ang' naadoyio orgoo. Neeku kayieu niwoshokiki nkaik niyiolou ajo etaa duo ninye naibung'ita steering lesiai e UDA. Neeku ore kulo kulikae oijipanga 2017, angalia huyo mama. Asante, karibu mama.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Honorable Dr. William Ruto, Your Excellency, the Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua, my sister CS Soipan Tuya, viongozi wote na wananchi watukufu, hamjambo? Hamjambo tena. Nimeshukuru sana kuwa hapa siku ya leo kushikilia dada yangu Soipan ambaye tumejuana kwa miaka 10 tukiwa wabunge. Mkiniona hivi nimekuwa mbunge miaka 20 na mimi ndiye gavana kule Embu County. Na pia Mheshimiwa William Ruto ameona wamama wametosha, akaniongezea kiti ingine ya chairperson wa UDA, the ruling party. Nipigieni makofi. Kwa hivyo kama unataka kusimama uanze kuniongelesha, nikuambie zile rules za nominations zinaenda. Lakini nataka kuchukua hii nafasi to say, Your Excellency, we are here to celebrate this great lady. She is a very intelligent lady, very, very intelligent, very firm in her decisions, and very hardworking. And she's not a coward. Huyu mama si muoga. Nakumbuka wakati tulikuwa tunapitisha bills kule bunge, ameketi hapo tunafikiria atashindwa na kazi. Alisema the ayes have it, na decision was final. Mpigieni makofi. So she's a strong lady and we celebrate her. Today you have broken the glass ceiling for the Maa women. And I celebrate the Maa women that are here today, led by yourself, Tuya Soipan, Peris Tobiko wa kule Kajiado, Sarah Korere kule Laikipia, na Naisula akiwa kule Samburu. It is not easy for a woman from Masai land to get to where they are. Wapigieni makofi. But I also want to appreciate, nataka kusema asante kwenu nyinyi watu wa Maa because mumeanza kuwa na confidence na viongozi wenu wa mama. Na leo nimeona hata mama mwingine amechaguliwa kama MP wa Narok North. My sister Agnes, I'm proud of you. Na nataka kukuapisha uingie katika UDA kabisa na usiogope kuja, mimi nakukaribisha, niko tayari kukuwelcome katika UDA. Your Excellency, we appreciate the support you're giving us as the women of this country. As Susan has said, hatungekuwa hapa bila wewe, ile support ulitupatia. Na pia our Deputy President Riggy G, you've held our hand as the women leaders and you believe in us. You don't believe, it is not tokenism. You believe that we have what it takes. Tutawa support. In Embu County, we support housing, affordable housing, kwa sababu kule Embu tunangoja 5,000 houses na tumeanza za kwanza 400. So we support it. And Osoro, my brother, you are the best whip. Well done. I can see you're walking in our footsteps. Make sure government agenda always makes it on the floor of the house. May God bless you. Asanteni sana watu wa Narok na mubarikiwe kwa kutupatia kiongozi shupavu Mama Soipan Tuya. Asante sana. Thank you.
Entooshoki doi ina tomononi nkaik aa ninye chairperson e UDA tafadhali. Your Excellency, mimi nimemaliza programu yangu na kwa heshima yako Mimi nataka tu kusema mambo matatu ndio niweze kuita Speaker of the National Assembly ndiye aendeshe hiyo program ingine. Moja, tumezungumza mambo mengi kuhusu appointment kutoka jamii hii ya Wamasai. Na wacha tu nikuambie, Your Excellency, sisi kama viongozi tumeona wale watu ambayo umeweka kwa hii serikali. CS huyu wetu ambayo ni Soipan Tuya, tuko na number of PSS, tuko na CAS, CSS na pia tuko na board members ambayo umeshatuwekea na tunasema asanti. Lakini kwa sababu unaona hii raia wengine kutoka hii kamera mpaka chini, imagine hiyo list ndio nilikuwa nimekuletea. Wanalia, and I thank you kwa sababu juzi tulileta zingine mbili. Kuna mheshimiwa ambao unajua amekuwa MCA for the longest, ndugu yangu nasema hivi, hawa wa ndugu zangu ambayo unaona ni wale watu ambayo walikuwa wamepotea wakaenda kwa chama zingine, lakini sasa wamerudi wote na wanataka kuwa kwa chama yetu. Naomba tusaidie hawa ili 2027 na ikifika ile mzee wetu ya kitandawili atakosa mtu ya hapa ya kusimama. Naomba tu kwa heshima yako, kwa sababu weyanda kitodo kulo tung'anak oshi oing'oru irkasin entasho siyie ena mstari pookin akeyie oltung'ani oshi otii enewueji. Haya, entasho siyie, entasho siyie tafadhali, nentasho doi sure the name iyieu orkasi nimintashe. Your Excellency, hao watu ambao unaona ni wale ambao injured soldiers, some of them, lakini wengine wao ni wale walikuwa wameenda kwa msituni, sasa wamepotea. Nimewaita wote, sasa wamekuja, wako pamoja na sisi. And Your Excellency, mimi nimekusaidia. Kuna wengine nimepepea kazi kidogo kidogo hapo kwa kaunti, so kidogo unaona wameng'ara leo, wako na suit na wako tayari kukufanyia kazi. Wewe amesema doi. Jambo la pili ni mambo ya mabarabara, na mimi najua ndugu yangu Murkomen ako hapa, na tulikuwa tumezungumza hiyo na sitaenda kuzungumza mambo ya mabarabara kwa kaunti hii. Juzi na kukupitia kwa heshima yako, tumekuwa na naibu ya rais ama deputy president wetu, alikuja hapa siku mzima tukianzisha mabarabara ya murram karibu 1145 kilometers ambayo tunafanyia wakulima wetu ili waweze kutoa chakula, kwa sababu mwaka huu imenyesha mzuri, na asante kwa ile fertilizer ambayo tumepata. Juzi tulikuja na yeye hapa, mabarabara nyingi kwa kaunti yetu inaendelea na tutaendelea kusaidiana tukienda mbele. Lakini kama vile umeambiwa, tuko na hii barabara ambayo inatoka Ng'uswani inakuja inaenda mpaka hii boda ya Tanzania. Ninaomba tafadhali, kwa sababu hii ni ya Narok West, na kama vile ulikuwa umesema kila constituency, na mimi niko na constituency 8, kama tunaweza moja tu, lami moja, lami moja, sio hii mwaka. Mimi najua maneno yetu bado tunatengeneza, lakini the coming year ukiniwekea hii kutoka Ng'uswani mpaka iende kwa boda, sisi tutashukuru lami. Hizi zingine ya kuingia ndani uniachie kama gavana yako, mimi nitafanyia hawa kuweka murram. La pili, hii barabara ingine kutoka pale Lulunga na kwenda mpaka Ndasikira, tunaomba hiyo ndio roho ya Narok South, na kwingine ingine huko ambayo inapanda kutoka Lulunga na kwenda Sagamian, Sogo, na hiyo maneno imemalizika kwa South. Huyu mama na uniruhusu tu niseme huyu mheshimiwa wa North, mimi nimeweka juzi karibu tinga 8 kuweka tu murram. Mimi naomba tusaidiane, utusaidie, nisaidie hii mama. Hawa watu wetu ambao wamekuwa wakiimba hiyo mambo ingine yote wamerudi, lakini tunataka kushika huyu mama Agnes, mheshimiwa wa North, tushike yeye mkono, twende tutengenezee hizo mabarabara. Hata barabara ya lami kwanza ikikuja, tuwekee hao watu ya Narok North ndio wasaidike, waweze kukuja kuwa pamoja na sisi, kwa sababu mimi naona sasa ni constituency moja tu inapotea. Sunguli ndio unaona mzee wetu ako kamili, kila mtu hapa ako sawa sawa. La mwisho, Your Excellency, mimi kama gavana wako ya UDA ama Kenya Kwanza, tayari tumeanza kazi kama county government. CID project karibu 60-70% are done, zile ambayo tumeanzisha hii mwaka. So mimi nakuambia hapa Narok, mimi nimepanga kazi na tutaendelea kufanya hiyo kazi. Ndio unaona kelele, hatuna sana kelele hapa Narok County, au Narok County, tunaendelea, tumeshikana na viongozi wote, tunaenda mbele. Jambo la mwisho, Your Excellency, Unipee tu niongea na hawa wa ndugu zangu kwa hii lugha ya mama. Lomaasai lang aloito aidip. Nayieu ake naikilikuan intae ajoki mayiolo tenidolitata ajo kenyor iyiook ele rais. Ore nkolong'i pookin naa ketii Narok. Nemekure doi apa ninye ole Uasin Gishu. Etaa taata enewueji olorukoti emanya. Oyie amaa dii orais oewuo aboitare iyiook, emikinyototo taata sii iyiook kenya aisupport 2027? Iyia lolewa? Amaa dii kulo orikan pookin oishooki ompaka ena kerai ang naji Soipan, amaa doi duo iyie ata itonita tine wueji, aloito aidip, itonita iyie tine wueji, nitu enapa olong ishinda serkali eerita. Paijo iyie ilo kishili loonkupesir taata 2027 ing'ae naishinda? Ntae taa doi agira aikilikuan. Emeyau endala taata enyoito entusuj iyiook pee king'uraki doi intae irkasin kulo kulikae tung'anak pookin apa leitu etum erikore pee kipuo dukuya. Aata list oltung'anak 30 layaka naa kajo piitumutumu sintae orkasi. Nimikingira aijalie enchama, nimikingira aijalie ajo kaji apa itii, ekiyieu nitii pookin. Lomaasai kitoning'ote doi tine? Ore embae ai e mwisho neenyoito maibung'a ilarikok lang pee kiendelea pookin aapuo. Entapal kwanza ena siasa e pesana naa misaidia iyiook. Maape doi dukuya. Ore oltung'ani oyieu nitashe, ntasho doi amu meeta oltung'ani lemeeta haki. Kake ore tenakata kiramatisho, matang'asa apal ilomon kumok ooji ilikuwa, ilikuwa, kipoito iyiook dukuya amu ekiyiolo ajo ekingira aendelea. Ore doi tenakata piidol kaunti e Narok, ore doi tenakata piidol kaunti e Narok, naa ekiata irkeek too sipitalini. Ketii anaa emetii? Tenidol tenakata irbaribarani, aidipa aiteru tenakata irbaribarani atipika iltinkai. Ketii anaa kagira aleisho? Nejia sii etiu hii mambo ya title deed, Your Excellency, nikienda kumaliza. Mheshimiwa Deputy President, nakushukuru sana kupitia ofisi ya Rais. Tumeanza kupeana title deeds. Juzi tulikuwa na yeye hapa tumepeana 5000 title deed individual ambayo serikali yako imetoa pesa na wakapewa bila kulipa kitu chochote. Hii pia kwa hii pande ya Olderkesi na pande ya Loita, the five section tayari wanaendelea, na mimi nilikuwa nimesema nitajitolea kama governor, zile zingine expenses kidogo kidogo ya surveyors, county government itafanya hiyo kazi. Hii ingine ya national government kama zile fees 30,000, mimi nashukuru Deputy President kwa sababu ameniambia tutakaa na wewe mpaka tuhakikishe ya kwamba Wamasai wote wamepewa title deed zao ambayo watakuwa naye, badala ya kusema ya kwamba ati kila siku lazima waende Narok, wataletewa hapa kwa mashinani. Lomaasai etejoki sii entapal enkop. Naa entapal enkop amu kitejo iyiook kingira tenakata aimie sheria te county government najo ore piiyieu nimir olchamba ning'as alo aipot orgilata linyi pookin. Tenaa laiser oomirita olchamba neponu laiser pookin otii enkop pookin natii enakop. Naa tenaa irmolelian neponu pookin enewueji aiguana ajo ainyoo piimirta ilo shamba. Oyie amaa ina emesidai? Ijo doi intomonok ake naoshito nkaik. Oyie anaa ijo iatata mpango piitumutumu atimir enkop. Your Excellency, naachia hapo. Hiyo ni lugha ingine ngumu, lakini inasema wewe ndio the President of the Republic of Kenya, na sisi tunasema, Your Excellency, kwa hii mambo ya taxes tulikuwa tunauliza kama governors kama kuna ile ambayo sisi unataka tupitishe kwa county government, uone county zaidi ya 30 watakupitishia hiyo finance bill, lakini kwa sababu hatuna hawa wabunge, at least wale sita ambayo mimi niko naye wamesema watakusaidia upitishe hiyo finance bill. Hiyo mambo ingine ya kelele tutajua huko. Kwa haya machache ama mengi, mnisaidie niweze kukaribisha the National Assembly Speaker, ndugu yangu Moses Wetangula. Karibu, Your Excellency. Sorry, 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 sorry. Sorry, my all time leader. Nimesahau, nimeambiwa nikaribishe majority leader ya Senate, ndugu yangu Cheruiyot ya Bomet. Na usinipige, nimesahau tu kidogo. Asante, Mungu awabariki.
Ukicheza nitashikana Ledama. Asante. Asante, Governor Patrick. Your Excellency, the President, Deputy President wetu Rigathi Gachagua, Speaker wa bunge letu la National Assembly, Chief Guest wa siku yetu ya leo, Mheshimiwa rafiki yetu Soipan Tuya, viongozi wa kisiasa na serikalini, viongozi wa kidini, wananchi wa Narok County na wale wote wametoka mbalimbali. Naomba niwasalimu wote, hamjambo. Meisisi Yesu, Meisisi Olaitoriani.
Your Excellency, nataka nitoe shukrani zangu sababu wakati tumekuja hapa siku ya leo, mimi nilikuwa nafikiria nakuja tu kusherekea kama vile huwa mara nyingi tunasherekea uteuzi wa marafiki zetu. Huyu Soipan ni rafiki yetu, lakini wakati yule msichana Blessing Retuye alitoa ile shairi, ilinisaidia kichwa yangu kufahamu how significant it is to have a child, a girl child from the pastoralist community occupying the office that Soipan is occupying. Yeye alizungumza na niliona vile kina mama na kina dada walikuwa wanashangilia when she was enlisting the rights of the pastoralist girl child, the right to own land, right to do everything, including even the right to love and choose the person that they want to marry. Mimi niliona kina dada wengi na hata wanaume wakipiga makofi wakicelebrate because of the things that you were speaking about. In fact, wale watu sikuona wakishangilia peke yake ni Sankok na huyu Kitilai. Sijui alikuwa anasema nini, lakini alikuwa nasikia wakisema tu keshuye, keshuye. Kile ni kusema tumekataa, tumekataa hiyo maneno. Najua sisi pastoralist, which includes hata sisi watu wa kutoka pale Rift Valley, hii mambo ya kupenda kina mama na kuwachunga vizuri bado hatujajua, tunajifunza funza polepole. Sisi hatuna ile courage. Ukipata Masai Kalenjin kama mimi, mara mingi hatujui mambo ya ati ukifika nyumbani unaambia bibi nakupenda. Sisi ukifika, si anaona nimebeba nyama na nimeleta kitu kidogo, hiyo ndio njia yetu ya kusema nakupenda. So tunajifundisha fundisha, but you have been a good example to us by appointing Soipan. Apart from just celebrating girl child, there is another lesson that we learn, Your Excellency. Huyu Soipan, msimu ambao uliopita wa bunge, yeye alikuwa kiongozi ya kikundi ya kina mama viongozi ambao walikuwa wanajulikana kama Inua Mama. She was among the two chairpersons that were leading that group. As we speak today, na nilienda kwa simu yangu nikaangalia picha ya that group ambayo ilikuwa inaitwa Inua Mama. All of them, without exception, are occupying great positions of leadership in this country. Wengine ni mawaziri, governor, wajumbe. In fact, wakati Patrick alikuwa anaongea ikanikumbusha, unajua mi naona kuna viongozi ambao ukifuata mikono yao imebarikiwa. Kama wewe wale walikufuata mikono yako imebarikiwa, ndio hawa governors, ministers. Patrick aliintroduce marafiki wake wengine akasema hao walifuata yule mzee wa kitendawili wanaitwa injured soldiers. Sasa uchague kama ukifuata yule mtu ambaye mwishowe utaitwa injured soldier ama utakuwa waziri kama Soipan wakati uchaguzi ule mwingine unakuja. Your Excellency, ningependa tu kusema jambo moja, sababu mimi najua masaa imesonga sana na sitaki kusema mengi isipokuwa tu nikuambie wewe ukiwa kiongozi yetu na kiongozi wa taifa. Mimi najua watu wamezungumza sana kuhusu hii kitu ya finance bill, mpaka pengine hata wewe unasumbuka kwa roho ukisema ama nimeletea wananchi kitu mbaya. Mimi nataka nikuambie wewe ni Mkristo na unasoma Biblia na unajua Mwenyezi Mungu. Hii mambo ya pesa haikuangi rahisi. Hata kwa Biblia yenyewe Mwenyezi Mungu ambaye alituumba mara nyingi akitupatia instructions, yeye huwa anapeana orders. It is only in matters of tithe, na iko katika Malachi chapter 3 verses 10 that Mungu mwenyewe he could not give orders. Ilibidi aombe watu, sababu anajua hii watu wameomba vile wanakaa. Ikifika mambo ya pesa watu hawakuangi rahisi. So take heart ukijua mambo ya ushuru is not an easy thing. Malachi 3:10 ukisoma, Mungu amesema leteni matoleo katika nyumba yangu, lakini hapo mwisho akaona ni kama haijaandikwa vizuri, akaongeza kitu anasema mnijaribu kwa hii. Sasa wewe ukiona Mungu anasema mnijaribu, si hata wewe uvumilie tu, ujue hii mambo ya ushuru si ati ni kitu rahisi. Hakuna mtu anapeananga pesa kwa urahisi. Ile kitu tu ambaye sisi tunakataa kama viongozi ni wa viongozi wale ambao wako na unafiki, hao wenyewe wanajipangia mambo yao, lakini ikifika katika mpango ya kupangia wananchi, hao wanaanza kuweka fitina. Mimi nakubaliana na vile Waziri Duale amesema. And in fact, Duale, you didn't get the figure correctly. 30 million ilikuwa last term. Term hii tunavyozungumza, wabunge sisi tulipofika Tulipewa mortgage 35 million Kenya shillings ya pesa ya wananchi at only 3%. Na wa kwanza kuchukua ni wale wa Azimio ambao saa hii hawa wanachukua pesa huko alafu wanarudi kwa wananchi wanaweka fitina. We want to challenge our colleagues, especially wale wanatoka upande wa Azimio. If indeed you don't believe in the housing agenda, kama kweli hauamini hii maneno ya nyumba ni maana, rudisha ile pesa ya mortgage ambayo mlichukua, ndio tujue kweli hamuamini hii maneno ya manyumba. Najua watu wawache ukora. Wengine ni ukora, wengine pia sijui ni wivu, lakini mimi kuna wale nimeelewa. Unajua, Your Excellency, saa ingine hata wewe uelewe hii viongozi ya upinzani. Unataka kuniambia hata wewe ungekuwa Raila na unaona Ruto anaenda kuchukua ushuru ambaye akipata atabadilisha maisha ya mwananchi, atapata vijana wale wako chini wainue juu, kama vile ulikuwa umesema bottom up. Ungekaa na umunge mkono, si ungeweka fitina kama vile yeye pia anaweka hii fitina yake? Kwa hivyo wewe elewa ile kitu Raila anafanya, yeye hataki ufaulu kwa ile mipango ambayo tulisema we will uplift those at the bottom of the pyramid, tuhakikishe tumewainua mpaka juu. Mimi nawapatia hakikisho wananchi kwamba ile mipango ambayo tulizungumzia sisi kama serikali ya Kenya Kwanza, hakuna hata moja ambaye tumesahau. We will make sure that at the end, mwisho ya maneno hii yote ambayo inasemekana kelele, maisha imeenda juu, maisha imeenda juu kweli, na hiyo tunakubaliana, maisha iko juu, lakini pia wakati tunazungumza, wacha mwananchi wa kawaida azungumze, isikuwe ni ule alichangia kufikisha deni na shida ya Kenya pahali iko, ati ndio wako mstari wa mbele kutuambia vile maisha sasa imeenda juu. Saa hii ndio unapata calculator ya kuhesabu pesa ya Kenya, na wakati mlikuwa mnazunguka mkitoa 20 30 billion kuzunguka kwa ile project bandia ilikuwa inaitwa BBI, huko unajua ni pesa ya mwananchi. Saa hii ati ndio umejua kuhesabu pesa. Wacheni unafiki, wacha Rais Ruto afanye kazi ili aweze kuinua wananchi wote wapate maisha bora. Kufikia hapo, sitaki kuzidi zaidi ya hapo, Rais, sababu leo ilikuwa ni siku ya kushukuru na kumwambia Soipan pongezi. My good friend Soipan, I know we have come today to celebrate a national promotion that you have been given. But mimi niko na uhakika, nikiona vile unafanya kazi, we will still come back here to Leshuta to celebrate even international assignments that will have been given because of the good work that you are doing. We wish you well and we celebrate you, our dear sister. Kufikia hapo, nataka nichukue fursa hii nimwalike Papa wa Roma, Speaker wa National Assembly, ndugu yetu Moses Masika Wetangula. Situmpigie makofi kabisa spika wetu, ndio watu wakileta mchezo kule bunge afanye vile Soipan alikuwa anafanya. Kati ya hiyo kelele anasema the ayes have it, na maneno inaisha, wananchi wanafaidika. Makofi kwa Moses Wetangula. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Aaron, Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Ruto, Mama Rachel, Your Excellency Deputy President, mawaziri wa bunge, Mama Soipan na familia yako, na waheshimiwa wananchi. Pia nawatambua mabishops wetu ambao wametuombea. Mheshimiwa Rais, yangu itakuwa mafupi sana kwa sababu muda umeyoyoma na najua wewe ndio umebeba message ya kitaifa. Mimi nilialikwa hapa na Mama Soipan kwa sababu yeye alikuwa mwanafunzi wangu. Katika bunge la saba nilikuwa na mzee Samson Ole Tuya, tukasukuma gurudumu ya bunge na siasa, na alikuwa mzee always in a suit na mzee mwenye heshima kubwa. Ndugu yangu Samson, nakushukuru sana. Baadaye nikiwa ofisi yangu, mama ya Soipan akakuja na msichana yake huyu waziri, akaniambia, mzee Samson amenituma nikuletee huyu msichana umfundishe sheria as your pupil. Nikamchukua msichana na nikamfundisha kuwa wakili. Hata ile kizungu mzuri anacharaza, mnajua ingine imetoka kwa yours truly. I know Soipan as a very resolute Very brilliant, very honest, very hardworking girl. So, Your Excellency, you didn't make a mistake. She's a critical cog in the wheel of your cabinet, and I have no doubt she'll do the very best for you and for the country. So, msichana yetu, always give your best. I've watched you working, talking about your ministry, and you have your hands on. Umepewa docket ambayo ina maana zaidi kwa binadamu, kurejesha mazingira yetu, kupanda misitu, kurudisha mito, protecting the environment, kupunguza kutupa makaratasi ovyo ovyo na mambo mengi ambayo yataleta maisha iwe bora zaidi kuliko ilivyo. Tutakusaidia tuwezavyo ili uweze kusaidia nchi yetu. Mzee rafiki yangu Samson, hongera sana kwa kutuletea huyu msichana. Na nyinyi sasa ni marafiki zangu, na kwetu tunaita mmekuwa Basakwa. Nimeambiwa na gavana kwamba nawaita Olaputani. Kijana yangu moja ameoa msichana Mmasai kutoka jamii ya Matapato kutoka kwa Ole Lenku. Hata Ole Lenku ameniambia atakuja kule Bungoma, na mahari nimelipa ng'ombe zote, hakuna ile imebaki. Nikimalizia, Your Excellency, there's a lot of heat that is not generating any effect. I want to advise you as a friend, never fear to act, never act in fear, because you took the Bible and swore to defend and protect not only the Constitution but serve the 50 million Kenyans. Na hao watu wote wako na wewe. Don't mind about a few errant ones, you can never have 100%. Tufanye kazi, tubadilishe nchi yetu, tuboreshe nchi yetu. Na nyinyi jamii ya Maa, nyinyi ni watu wazuri sana, watu wakarimu, watu ambao wanamcha Mungu. Whenever Kenya moves, you'll always be part of Kenya. That's why Soipan is a cabinet minister in the government of Kenya. Mama Soipan, hongera, hongera, hongera. Don't let your boss down. Don't let me as your teacher down. We are proud of you. Sasa namwalika ndugu yangu Deputy President Rigathi Gachagua, aka Riggy G, aka Msema Ukweli, naye akuja aongee, amwalike rais wetu. Ashe oleng.
Kiongozi wetu wa taifa, Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, mgeni wetu wa heshima CS Soipan Tuya, wazazi wako, baba maaskofu wetu na wachungaji wetu, viongozi wote walioweza kufika hapa, marafiki na majirani na watu ya Maa, Endas Wabogi, Mrs. Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana Mheshimiwa Rais, tumeshukuru sana kupata nafasi tena kufika hapa na wewe katika ibada ya shukurani, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale mema amemtendea huyu dada wetu mdogo Soipan Tuya. Tungetaka kutoa hakikisho ya kwamba huyu Soipan Tuya tukifanya kazi naye pale katika cabinet committees, ni mama ambaye ako very focused, committed, humble, and she knows what she's doing. And so far so good. Na Mheshimiwa Rais, tunakuhakikishia kwamba vile tumemwona huyu waziri wetu na vile ameendelea so far, she'll make the people of this community proud.
CS Tuya, mine is just to tell you that God, the President and destiny has given you a unique opportunity to do whatever you must do to define the place of leadership and management, not just of the Maa women, but the women of Kenya. Once you succeed, and you must, you will have, in a very special way, dealt with the previous prejudice that women have no place in leadership. So you must work very hard. Hiyo ni nafasi Mwenyezi Mungu na Rais amekupatia to affirm that women, like their counterparts ourselves, can do whatever they need to do in matters leadership, in matters management. And I want to confirm from where I sit, you have done very well, and the sky is the limit, like the young girl who was here very ably told all of us. Sisi tunataka kusema ya kwamba hawa watu wetu wa Maa walichochewa sana uchaguzi uliopita na yule mzee ya kuzimia na vibaraka wake, na wakaambiwa ya kwamba Rais William Ruto akichaguliwa ataingilia mambo ya mazingira, ataharibu, ataleta Wakalenjin Mau na ile uongo mwingi. Na kwa sababu watu ya Maa wako na tegemeo kubwa sana kwa mazingira na kulinda misitu kwa sababu ya maisha yao, kiasi kikubwa wakaamini. Sasa rais amekuwa ofisi mwezi 8, hiyo uongo imejulikana, imeonekana. Sasa rais amechukua mtoto wenu wa hapa ambaye nyinyi muko mnatilia mkazo sana na maanani mambo ya mazingira. Kwa hivyo mambo ya mazingira, kulinda misitu, chemichemi za maji iko katika mkono ya mtoto wenu Soipan Tuya. Kwa hivyo kama kutakuwa na shida kwa mambo ya mazingira, kwa mambo ya chemichemi za maji, kwa mambo ya Mau, mtu ya kuulizwa hapana Rais William Ruto au mimi ni huyu Soipan Tuya. Na kwa hivyo wale wenye kutafuta uongo na fitina na uchochezi dhidi ya uongozi wa Rais William Ruto kwa uchaguzi ujao watafute fitina mpya, uongo mpya na uchochezi mpya, kwa sababu mambo ya mazingira has been put to rest by having your daughter to be in charge of that particular function. Rais wetu, ningetaka nimpongeze huyu gavana wa hapa Bwana Ntutu. Alikuja tukaketi naye chini kwa mambo ya title deeds. Akasema kwa sababu vile tumekuwa na matatizo ya kiuchumi, county government itachangia kutoa pesa kusaidia masurveyors wetu wa serikali kuu wakuje hapo wafanye kazi na yeye. Akafanya hivyo, tukakuja tukapeana title deed 5,000 na zingine 10,000 zinaendelea zikiwa tayari. Rais, utakuuliza wewe mwenyewe ufike hapa ukuje upeane hizo title deeds 10,000 kwa hao watu ya Maa. Ningetaka kuchukua nafasi hii kuuliza magavana wale wako hapa na wale wengine nitakuwa nao IBEC kesho, nitawauliza hata hao wakuje tuketi zile county ambazo tuko na kazi ya kufanywa ya kuprocess title deeds and land adjudication, wasingoje, wakuje pia watenge pesa kiasi fulani vile huyu gavana Ole Ntutu wamefanya. Tushirikiane masurveyors wetu wa serikali kuu na county government to process title deeds, wananchi wapewe waweze kuishi na kufanya kilimo wakijua kila mtu ako kwake. Ya mwisho, Rais, hii maneno ya finance bill ni uchochezi mtupu. Jana nilikuwa pale Kitui Central, mjumbe wa hapo Wiper akasimama kaongea mambo ya finance bill, akasema hata afadhali ahame Kenya, hata watagawanya Kenya mara mbili vile Raila amesema.
kuliko walipe ushuru, kuliko walipe nini. Watu wakapiga makofi sana sana. Makofi ilikuwa napigwa, tunasikia tukiwa pale mbele. Akarudi tena hapo hapo baada ya kumaliza akasema, oh, naibu wa rais nakutuma kwa rais umwambie atusaidie barabara ya kutoka Kibwezi kwenda Mwingi. Makofi. Akarudi hapo akasema, oh, tuko na damu ya umma tunataka tujengewe. Makofi kapigwa. Tunataka pia rais atusaidie hii shule ya St. Charles Lwanga, atusaidie shule ya Kitui High School, atusaidie ya wasichana ya Mlango. Makofi kapigwa. Sasa nilipoamuka nikasema basi, nimesikia hii maneno umesema nimwambie rais ya barabara, ya maji na mambo ya shule, nitafikisha report. Wakapiga makofi sana ya kwamba nitafikisha report. Sasa nikauliza basi, nikimwambia rais hiyo, mnataka nimwambie pesa ya kufanya hiyo kazi yote mmepigia makofi itatoka wapi? Wakakimya. Sasa ile iko rais, hakuna shida na wananchi, ni viongozi wanadanganya wananchi. Sasa nikitoka hapo tukienda kutafuta chakula, watu wakasema hatukuwa tunajua hii barabara tunauliza na hii maji itatoka kwa kodi. Hii waheshimiwa bado wabia sisi. Sasa nikaambia sisi hatuna namna ingine, ni hiyo. So nyinyi kama mbunge wenu wanasema watu wasilipe kodi, asiulize barabara kwa sababu itatoka wapi. Wengine wenye kuchochea ni hii watu marafiki yangu ya magazeti hawa. Juzi Your Excellency wameandika headline kubwa screaming, "Ruto gets in trouble with Mount Kenya MPs, they are opposed to the finance bill." Gazeti limetumiwa usiku, nimeamuka, nimetafuta gazeti, nimesoma, nimesoma, nimekuta ni mjumbe mmoja peke yake anapinga, na wameandika Mount Kenya MPs. So nyinyi watu ya magazeti pia nyinyi ni wachochezi, and we must call you out. Those editors who wrote that headline, how stupid do you think Kenyans are? You write a headline about Mount Kenya MPs, they're about 80. Then inside the whole narrative, you quote one. Because you are in bed with those people, because you are in the same group. We defeated all of you together, Azimio plus the press together. And we'll call you out continuously. Now you don't even have to write what I have said. Si nimesema tayari. Niseme nisiseme? These are the characters who are creating all this confusion because they were part of the Azimio Brigade. Tuliangusha nyinyi pamoja na Azimio na Uhuru na Raila, tutaangusha nyinyi tena 2027 together. So we want to urge the people of Kenya. Nimeona senator hapa ametuandikia ati mkienda Narok leo msiongee mambo ya housing kwa sababu Wamasai hawahitaji nyumba, wanakaa nyumba za kuhamahama wakitafuta malisho. That is true. It is true. Wamasai wanahama wakitoka hapa wakitafuta malisho. What is also true is that nobody is asking those Masais wanahama kutoka hapa kwenda pale walipe housing fund because they have no salary. So what is the connection between the two? Mwenye yako na salary ni huyo senator. Sasa yeye anajificha na Wamasai wanahama kutoka hapa kwenda pale. That is the truth. So yeye mwenyewe hataki kulipa, anajificha kwa Wamasai. Hakuna mtu anaambia hao wafugaji wanatoka hapa wanaenda pale walipe 3% kwa sababu hawana payslip. Ile iko ni hao wafugaji watoto yao housing ikianza watapata kibarua waende wajenge manyumba. So the beneficiaries of this housing fund are the ordinary people, the young people. Hao ndio wenye kufaidika. Sasa wale wenye wanatakiwa kukatwa pesa wanapiga kelele, lakini Your Excellency usijali, hii maneno ni very simple. When Osoro you do what you have said you'll do, which you must do, mkipitisha, tukikatwa sisi, hao wenye hakuna mtu nakata hao watajua hakuna mtu alikuwa na haja na hawa. Hii kelele yote itafika mwisho. So hii kelele is only for a week, two, three. Once imepita, wale tunakatwa, mimi nikatwe, rais akatwe, Tuya akatwe, hao watoto wetu wapate kibarua. Sasa hao watajua ilikuwa ni uongo. Unajua hii maneno ya uongo haikayage sana, ikienda sana ni 3 months. Si umeona huyu mzee ya kitendawili ameita Wakamba pale, Anawaambia ati Kenya itagawa mara mbili kukuwe marais wawili. Ni uongo ama si uongo? Is it possible? Ati Kenya igawe mara mbili? Kenya gani? Hii ya William Ruto? You know, people want to cheat others for no reason. Na watu naye wanapenda uongo. Na ndio mimi nasemanga ukweli, tunakosana na watu wengi, lakini finally wanakujaga kusema mimi niko right. So hii finance bill itapita, wale watakatwa ni sisi. Wale wamekaa hapa kwa mkeka nyekundu hii ndio watakatwa. Wale wamekata kwa nyasi, wamekaa kwa nyasi hakuna kitu mtakatwa. Si umeona hao ndio wanapewa mpaka maji na njugu karanga pale. Hawa ndio wenye kukatwa. Wale hakuna mtu anakuwa na haja na nyinyi. Nyinyi mngoje hao wakatwe, watoto wenu wapate kazi. Sio iko sawa sawa? Yeah, that is the truth. Yeah. Lakini nyinyi watu ya media mtakatwa, si mko na mshahara. Nyinyi mtakatwa 3% au 2500. Nyinyi mtakatwa, so you have a very right kupinga. Nyinyi muendelee kupinga, lakini hata mkipinga mtakatwa. Kwa sababu lazima hii watoto wetu wapate kibarua. Kwa hayo mengi niseme asante sana. CS Tuya, please don't let our girls down. Do what you must do and affirm the place of women, not just my women, the Kenyan women, in leadership and management. And once you succeed, which you must, there will be nobody who will have any reason kubagua wasichana. Na nyinyi wazee ama sasa mumeona maneno, tafadhali wachie hii watoto wasome. Kuna haja ya kutafutia hao mabwana ya nini? Sasa huyu alisoma, sasa ni cabinet secretary. Allow these young girls to go to school, give them a chance, give them an opportunity. Watakuja kusaidia nyinyi hapo mbele. Kwa hayo mengi, ningetaka kuuliza nyote tusimame kwa heshima kubwa, munisaidie kumkaribisha Rais wa Jamhuri ya Kenya, kiongozi wetu Daktari William Samoei Ruto. Shangwe na vigelegele.
Thank you very much. Asanteni sana. Tafadhali mnaweza kuketi chini. Asanteni sana. Viongozi wetu wa kanisa na dini, maaskofu, wachungaji, ndugu viongozi wenzangu wote na wananchi wa Narok na Leshuta, mjambo. Enda subabogi meisisi olaitoriani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivi nione watu wa Narok. Asanteni sana. Wacha nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi hii ya aina ya kipekee tufike hapa Narok kwa siku ya leo katika sherehe hii na ibada hii ya shukurani. Tulikuwa hapa Narok hivi majuzi kwa ibada ya shukurani ya sote tuliochaguliwa, MCAs, wabunge, gavana na sote. Leo tumekuja hapa tena katika sherehe ingine na ibada ya shukrani kwa dada yetu Soipan Tuya. Yeye amepata nafasi ya kuwa waziri katika baraza la mawaziri la taifa letu la Kenya, na tumekuja hapa kumshukuru Mungu kwa sababu ya kipawa ya huyu mama Soipan Tuya. Mimi naweza kutoa ushuhuda kwamba nimefanya kazi na yeye. Ni mtu mwadilifu, ni mtu mwaminifu, na vile vile ni mtu mwenye ako na bidii. Na kwa sababu ya bidii aliyokuwa nayo na imani yake na uadilifu, na kwa sababu pia yeye ni mama shujaa, leo amepata baraka ya kuwa waziri katika baraza la mawaziri la taifa letu la Kenya, na tunamshukuru Mungu. Soipan Tuya kuwa waziri sio kwa sababu yeye ni mama, sio kwa sababu yeye ni mama Masai ama mfugaji. Mahali amefika, amefika kwa sababu anatosha. I must say this without fear of any contradiction. Today, Soipan Tuya is not a minister in the government of Kenya because she's a woman or because she comes from whatever community, but because she is capable of being a minister in the Republic of Kenya. Na yeye kuwa waziri in our team, and as the team leader of a very big team, I want to say that she has earned her place in our team. Mahali tumetoka, tumetoka mbali. Yeye si mama muoga. Kuna watu wengi walikuwa pamoja na sisi, lakini wakati kiliumana walitoroka. Huyu mama alisimama imara. And I want to say, Soipan, congratulations. You are, ile ilisemekana hapa, calm, cool and collected. We can say that without fear of any contradiction. Pongezi sana. Na kwa sababu ya your achievement, yale mambo umeweza na kiwango ambayo Mungu amekupeleka, sasa wewe ni kielelezo kwa wasichana wengi wa Masai, kwa wasichana wengi wa Maa community, na kwa wasichana wengi wa taifa letu la Kenya. They can look up to you and say that the sky is the limit for anybody who tries and works hard. And I want to say that when we see you, we see women who can do, if not as good as what men can do, they can do better. And I am very confident that the docket today you have as our Cabinet Secretary for Environment, Climate Change and Forestry, I am very confident that you will discharge that responsibility and you will make your parents, the people of Narok, the women of Kenya, and the people of Kenya proud.
as you do your job as Minister for Environment. Nataka niseme pongezi kwa baba yetu Mzee Tuya na mama kwa kumlea huyu msichana ambaye sasa ni mmoja wetu, anachangia katika uongozi wa taifa letu la Kenya katika kiwango ya waziri. Asanteni sana watu wa Narok kwa kumchagua huyu mama akawa ni Women MP hapa Narok kwa miaka 10. Na mimi nataka niwashukuru vile vile, nikisimama hapa mbele yenu nilikuwa nimesema, lakini wacha nirudie. Kwa watu wa Narok, nataka niseme asanteni sana kwa kura zenu. Sisi wote, gavana wenu yuko hapa, women rep, wabunge, MCAs, sote kwa sababu ya kura zenu ndio tumepata nafasi ya uongozi, na kupitia kwenu nyinyi ndio mmempatia huyu Soipan hiyo kazi ya waziri, kwa sababu kura yenu ndio imeniwezesha nimteue kama waziri. Pongezi sana watu wa Narok. Congratulations. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hii safari, vile nilisema tukiwa pale Narok, nafasi sasa ambayo iko ni yetu sisi kama viongozi tuungane ili tuweze kutekeleza yale mambo ambayo yatabadilisha Kenya. Vile viongozi hapa wamezungumza, MCA wetu wa hapa ameongea, mbunge wenu wa hapa ameongea, mama county, governor, waziri amesema ya kwamba kuna mambo mnataka hii Narok tuweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Tuko na mambo ya title deeds, tuko na mambo ya barabara, tuko na mambo ya masomo ya watoto wenu, shule ya Soipan hapa na shule ya Leshuta pale. Mko na mambo yenu ya barabara, mumesema barabara mpaka ifike Oloropil, mnataka itengenezwe, barabara itoke kule Ewaso ama Wasonyiro ikuje mpaka ifike kule Oltulelelai ama mnaita nini kona pale, kupitia hapa Naikara. Mimi nataka niwaeleze hizo kazi zote haiwezi kutimia kama tutaendelea na mambo ya viongozi. Sasa ni wakati wa sisi wote kuungana tuweze kupanga vile Kenya itaenda mbele. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Narok, wale viongozi wote mmewachagua hata kwa vyama tofauti, mimi nataka niwahakikishie niko tayari kufanya kazi na wao ili tuweze kupeleka Narok mbele na tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Saa hizi mambo ya siasa tupunguze. Saa hizi sio mambo ya viongozi tena. Saa hii tupange mambo ya wananchi. Nimefurahi sana kufika hapa, nimewasikiza kwa makini. Watu wengi hapa wameuliza yale mambo yatafaidi wananchi wetu wa taifa la Kenya. Na mimi niko hapo pamoja na nyinyi sambamba moja, tuwekane bega kwa bega tuweze kwenda mbele kwa pamoja. Mimi nataka niwashukuru nyote kwa kuja katika hii sherehe tuweze kumshukuru Mungu, kwa sababu sote sisi ni binadamu. Hata uitwe kiongozi fulani, pandikwe excellency, uitwe mstahiki, uitwe mheshimiwa, lakini bado lazima tuamini kuna Mungu mbinguni ambaye anaweza kubadilisha hali ya taifa, na sote tuungane katika kupeleka kazi hiyo mbele. Sitaki kusema sana. Nimewasikiza kwa makini kwa yale mambo mnahitaji. Mimi nataka niwahakikishia kwamba tumepanga mambo yetu vizuri. Ile mambo mimi nataka niwaulize viongozi wote, tuwe ni viongozi ambao tunasema yale ambayo tuko na nia ya kuyatimiza. Katika taifa letu la Kenya tunakubaliana sote kama viongozi ya kwamba tuko na changamoto ya mambo ya ajira ya vijana wa Kenya. Tuko na vijana saa hizi karibu milioni 5 Kenya, na wanaongezeka kila mwaka.
Vijana karibu 800,000 wanaongezeka kila mwaka, na hawa vijana wote tunatumia pesa nyingi kila mwaka, tunatumia bilioni 650 katika masomo ya watoto wetu, primary school, secondary school, university. Tunatumia pesa nyingi kila mwaka. Ni lazima tuanze kufikiria hizi pesa tunatumia kusomesha watoto wetu wa Kenya, ni vipi pia tupange ili wakikamilisha masomo yao, wale wanaoingia katika labor market, watu karibu milioni 1 kila mwaka, pia tuwe na mpango ya vile wao watatumia elimu waliopata, ujuzi waliosomea katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Itakuwa ni kukosa mpango kama hawa vijana milioni 1 wanaotoka shuleni, wanaotoka katika college, wanaotoka university, hakuna mpango ya vile watatumia ile elimu wamepata, ile masomo wamepata, ile ujuzi wamehitimu katika kubadilisha taifa letu la Kenya. And that is why we must have a plan about the young people of our nation, the millions who do not have jobs, the millions who get out of school every year. We must have a deliberate, comprehensive, practical plan on how we are going to tap into their talent, their knowledge, their training, their expertise in driving our economy forward. Na hiyo ndio mpango tumeweka katika mpango yetu ya finance bill. Hiyo ndio sababu tuko na mpango wa housing, na hiyo mipango yote viongozi wote wanakubaliana. Wacheni hii siasa kidogo kidogo. Hata wale watu wa upinzani wanakubaliana na mambo ya housing. Shida tu wako naye ni kwamba sio wao wanatekeleza. Kama wangekuwa ndio wakutekeleza, wangekuwa wanasema ile mimi ninasema. Na kwa sababu wanalipwa pia kufanya ile wanafanya, waendelee kufanya hiyo, lakini tupitishe mambo ya housing, tupitishe finance bill, tupange ajira ya hawa vijana. Mimi nataka niwaeleze Wakenya ya kwamba mambo tumeweka katika budget, maneno tumepanga katika housing program, ni kwa sababu ya mambo manne ya muhimu. Ya kwanza ni kwa sababu lazima tupange ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya. Sio vizuri Wakenya vijana wanatoka shuleni, wanahangaika barabarani, wanahangaika mitaani, wanahangaika madukani, na tunaweza kupanga kama serikali na tunaweza kupanga kama taifa. Jambo la pili ni lazima tupange mambo ya uchumi. That is what housing and our finance bill is going to address. Mambo ya uchumi wa taifa letu la Kenya. Tunataka mambo ya manufacturing pale katika factory ya simiti, pale katika factory ya chuma, pale katika mambo ya hardware, pale katika mafundi wetu, architects, engineers, quantity surveyors, electricians, masons, carpenters, wale wafanyabiashara wote wanafanya hiyo sehemu. Hiyo ni lazima tupange vizuri, ndio ipatikane ajira, tuzalishe uchumi, ndio Kenya tumalizane na umaskini na tupige hatua ya kwenda mbele. Vile vile Wakenya milioni 7 wanaishi katika vitongoji duni katika taifa letu la Kenya. Ni lazima vile vile tuwe na mpango ambayo itawaondoa katika vitongoji duni, waishi kama Wakenya wengine katika mahali pana heshima, pana maji na pana matumizi yale mengine ambayo yatatupeleka taifa letu la Kenya mbele. Jambo la nne ni vile vile kushughulikia mambo ya chakula. Mumesikia kuna counties katika taifa letu la Kenya, tusipopanga mambo ya housing, kuna counties hata watakosa chakula kwa sababu ile mashamba yote saa hizi inakatwa katwa iwe ni mahali ya wananchi kuishi. We must have a plan on land consolidation, On ensuring that we safeguard land that is used for agricultural production and food production. Housing is going to address the challenge of land subdivision. Nataka nimshukuru Governor Lenku, amesema hapa, hata hapa Umasaini sio vizuri kukatakata mashamba yenu, na nimeshukuru sana gavana wa hapa, mheshimiwa amesema, Mheshimiwa Patrick amesema yule mtu anayeuza shamba akuje na bibi yake, akuje na watoto, akuje na clan, akuje na jamii yake, ndio tujue anauza shamba anataka kwenda wapi. Na mbinguni bado haijafika siku ya kwenda mbinguni. Sijui kama tunaelewana. So hapo hapo tuko pamoja kabisa, ndio tuendelee katika barabara ambayo itatuweka kama Wakenya pamoja. Nimesikia ya kwamba kuna watu wanasema ati siku ya finance bill kila mjumbe ajulikane amefanya kazi gani ama amepiga kura upande gani. Mimi nakubaliana ya kwamba kila mjumbe ajulikane amepiga kura wapi. Mimi nangojea mbunge mwenye anaenda kupiga kura ati kupinga mpango ya serikali kuwapatia hawa vijana ambao waliwapigia kura ati ajira. I am waiting for the members of parliament who will go and vote against the plan to give these young people, majority of them, they are voters. I am waiting for them to go and vote against the employment of these young people. I am waiting for members of parliament to go and vote against housing that would give these people a chance to own a decent home with 5% mortgage when you yourself as a leader is getting a mortgage because of the taxes paid by the people of Kenya of 3%. Mimi nangojea wale wabunge watakuwa kule bunge, ni tuwaone kwa macho kwamba wao wanapinga ati ajira ya hawa vijana ambao waliwapigia kura, wanapinga mpango wa manyumba ya hawa waungwana na 5%, ili hali yeye mjumbe anapata 3%. Si ni mzuri tujue ni kina nani watapiga kura against this finance bill ama namna gani wananchi? Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu hapa, nimesikia viongozi wameongea, viongozi wameongea wakasema tulikuwa wengi na tumejaribu, director hapa, chairman pale, waziri hapo, PS pale, CAS kona ingine. Kwa hiyo watu wote tumewapatia kazi, si hawa ni viongozi? Na nimesikia viongozi hapa pia wamezungumza wakasema kuna viongozi wengine bado wako hapa. Hebu simameni nyinyi viongozi ambao bado mnangojea ngojea, si mko hapa? Haya, hawa wapigie makofi hawa. Nimesikia mumesema tupange hawa. Aha, hiyo ni mzuri. Na mimi nataka niulize kule nyuma, wale watu ambao hawana kazi huko nyuma, hebu nione kwa mkono. Sasa my friends, sasa wale nani atazungumza juu ya wale? Nyinyi mumeongea juu ya hawa wachache wako mbele, na wale ndio hii mpango mimi niko naye ya kupangia wale kazi. Wacha tungoje kwanza, sisi wenye tuko mbele huku tumepatapata. Wacha kwanza tupange ya wale, ama mnasema tupange gani? Tupange yenu huko nyuma ama tupange ya wadosi huku mbele? Si nyinyi mlishatupanga tayari? Si hawa wamepata kiti, kila mtu ako na kiti hapa, mwingine ni waziri, mwingine ni rais, mwingine ni deputy president, mwingine ni governor, deputy governor, MCA, mbunge, nani. Sisi tumepata director, sijui nani. Sasa my friends, tuache kupanga mambo ya viongozi saa hii, tuanze kupanga mambo ya wananchi. Mnataka tupange, tuendelee kupanga ya viongozi ama tupange ya wananchi? Mnataka tupange ya viongozi ama ya wananchi? Hapo sasa ndio maneno iko. So mi nangojea wale watu wataenda bunge kupinga ile kazi tunataka kupangia wale, na nijue watakuja kusimama wapi. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja jameni? So that is the direction we want to go.
We cannot be people of deceit. We all went to the election. The people in Azimio say they supported the housing plan. The people in UDA and Kenya Kwanza say they supported the housing plan. Sasa kwa sababu nyinyi mumepata viti yenu, mnataka kukiuka raia. Ni wale mliwaambia tutawapangia kazi zenu. Hiyo mimi siwezi kubali. And I will not join any group ya watu matapeli. Mimi niko na huyu Riggy G wangu, watu ya kusema ukweli, wacha tupange ya wale tuliwaahidi. Wacha tupange hapo. Ama mnasemaje watu wa Narok? Si ni namna hiyo? Si tuwapangie hata nyinyi mpate kazi? Si ndio? That is what we are going to do. Hakuna hii ingine porojo ingine kidogo kidogo hii tuachane naye. We must be honest people. We must be decent people. We must exit deceit from the politics of Kenya. We must exit conmanship from the politics of Kenya. How can we be agreeing when we are in election that housing will create jobs, housing will create opportunity, it will spur the economy of Kenya, it will create jobs in our factories, in cement factories, in steel factories. It will create jobs for the Juakali sector. But when it comes to the time of implementation, sisi tunakuwa matapeli. We cannot agree. Mambo ya utapeli imeisha kwa hii Kenya. Sijui kama tunakubaliana watu wa Narok. Tuko pamoja? So mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu ya kwamba this is a defining moment in the Republic of Kenya. Tumekuwa na uongo mingi siku mingi kwa siasa. It must come to an end. We must match what we say, what we promise, what is in our manifesto with what we do. Hiyo ndio itakuwa the new yardstick going into the future. Watu wengi wanajaribu kuniambia hii housing project ni mzuri, hii housing program ni mzuri, hata hii budget ni mzuri, lakini wacha ingoje ngoje. Mimi nauliza, Mswahili alisema ngojea ngojea inaumiza nini? Inaumiza matumbo. Mimi nataka niwaambie, for those of us who are telling me that we should wait on this housing plan, I have this to tell them. We were 60 years ago, we were at the same level with Korea. We were at the same level with Singapore. We were at the same level with Malaysia. Today, in those countries, 80% of their population are living in decent houses. We are yet to begin in Kenya. And you are telling me, let us wait. We are 60 years late. I don't think it is prudent to continue to wait anymore. The time is now, the year is this one, the administration is this one, and the people are these ones. We are beginning this year. Ama mnasemaje? Mnasema tungoje ngoje ama tuanze? Tuanze ama tungoje ngoje? Wale wanasema tuanze saa hii, nione kwa mkono. Nyinyi watu ya media, piga picha hii. Unasema hebu tuweke mkono. Sasa mwende, najua hamwezi kwenda kuripoti hiyo, lakini ni sawa tu, kwa sababu nasikia hata nyinyi mnaogopa kukatwa 2500, ni sawa. So mimi nawashukuru sana watu wa Narok. Nataka nimshukuru Soipan, alienda shule huko 5 kilometers. Sasa amesema tujenge shule hapa ndio wengine wasipige lami tena, wasipige barabara 5 kilometers. So nimeongea na waziri pale na nimesema tutaanzia kule Leshuta mahali, kama sio Leshuta wewe ungekuweko hapa. So tumekubaliana na Soipan. Soipan amesema tuanze na Leshuta. So waziri, tafuta milioni 5 tupeleke Leshuta kwanza, ndio tujenge jenge. Nasikia kuna dormitory inataka nini ile kuna maneno inaendelea huko, tafuta 5 million, alafu utafute another 10 million ulete kwa hii shule sasa ya hapa, kwa sababu ni kidogo, tuanzishe ndio tuende mbele pamoja. So na nitarudi hapa tena, tunaelewana watu wa Leshuta? Mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Hapa Narok ni nyumbani kwetu sote, na mjue ya kwamba tutatembea hii safari pamoja na nyinyi. Sisi tunaamini kwa uongozi ya kina mama, Na mimi ni supporter mkubwa ya kina mama, na endeleeni hivyo. Si mumesikia chairman wetu wa chama ni mama anaitwa huyo mrembo huyo anaitwa Cecily Mbarire, huyo ndio chairman wa chama, na mumesikia bila amesema, ndio mjipange na huko mbele sasa muongeleshe vizuri, si ndio? Lakini nilikuwa na keti hapo, jamaa mwingine akaniambia, si unisaidie namba ya huyu mama. Nikamwangalia, nikamwambia, wewe unataka kusimama? Akasema hapana. Huyu mama kwani ameolewa? Sasa please, huyo ni bibi ya mtu. So nyinyi vijana wacheni hiyo story. Wewe kama unatafuta simu ni kwa sababu unataka kusimama kura, wachana na mambo ingine. So otherwise mimi nashukuru sana, nimefurahi sana kuwa hapa Narok. Mjue tunawapenda, tunawatakia baraka ya Mungu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much. God bless you.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Tafadhali naomba sote tutulie popote tulipo ili tuweze kupokezwa maombi ya mwisho naye Bishop Isaac Pere, alafu tutawaelekeza namna itakavyokuwa. Tafadhali.
Basi nauliza sisi wote tusimame tupate kushukuru Mungu kwa kipindi hii ya mwisho ya sherehe ya leo. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina safi la Yesu, tunakushukuru tena kwa sababu umekuwa pamoja nasi tangia tuanze chakato hii ya leo mpaka sasa tumefika kilele. Bwana, tumesikia mambo ambayo.